Nakumbuka namna nilivyokutana na wewe. Nakumbuka namna ulivyonifanya niamini ya kwamba kuna mapenzi ya dhati. Nakumbuka namna ulivyonipenda na kunijali mithili ya mtoto mdogo. Upendo wako usiokuwa na kifani ulinifanya niamini kama wewe ni zawadi iliyoshushwa na Mungu, ilikuja kuniangazia nuru baada ya moyo wangu na maisha yangu kuwa yameingia giza nene ambalo lilinifanya niachukie maisha na kujiona mwenye nuksi. Ulinifanya nisahau maumivu yote niliweza kuipitia huko awali, na nikaona kama vile umenifungulia dunia mpya yenye upendo wa aina yake. Ujio wako ulinifanya nijione kiumbe kipya kwenye hii dunia iliyojaa maumivu na mateso ya kila aina. Kutokana na hilo ulinifanyia, sikuwa na mashaka na wewe. Hivyo nilikukabidhi moyo wangu. Kila wakati nakumbuka nyakati nzuri zenye kuvutia ambazo tulizipitia mimi na wewe, na kujikuta nikimwagikwa na machozi, maana sikutegemea kama tungefikia hatua hii tuliweza kufikia. Maswali yamekuwa mengi kichwani juu ya kipi kimeubadilisha moyo wako, ila sipate jibu sahihi. Moyo wangu bado una mapenzi ya dhati juu yako, na ndio maana nimevumilia kila kitu ulichoweza kunifanyia, kwa sababu niliamini ipo siku upendo wako utarudi kama ilivyokuwa awali, ila naona kabisa imeshindikana. Na uvumilivu wangu umenifanya niumie zaidi na zaidi kila inapoitwa leo. Japo nakupenda sana na sikuwa tayari kuwa mbali na wewe, ila sina budi kuweza kuondoka. Niliyopitia natosha. Huenda kwenye hii dunia mimi nimeumbiwa maumivu. Sioni sababu ya kuendelea kubaki. Naam, ni maneno iliyokuwa kwenye karatasi iliyokuwa mezani. Muda huo ilikuwa yapata majira ya saa 11 za jioni. Ndani ya nyumba hiyo ukimya ulikuwa umetawala mpaka wakati huo hakuna alifahamu kipi kilitokea na kusababisha kuwepo kwa barua hiyo iliyokuwa mezani hapo, na hakuna anayejua yupi ni mwandishi wa barua hiyo. Sasa ukitaka kujua yote haya, basi ungana nami katika hii simulizi mpya kutoka kwenye mikono ya mwandishi Steven Zakaria. Mimi naitwa Ankojay na hii ni Ankojay Simulizi. E bwana, karibu tuianze hii simulizi yetu mpya kabisa, na simulizi yetu inaanzia hapa miaka 4 nyuma. Mke wangu, mimi natoka mara moja nikaangalie cha kufanya huku nione nitapata nini leo, japo hali yangu sio nzuri kivile. Ivan aliongea huku akimpatia Esther shilingi 2500. Mpaka wakati huo Ivan na Esther walikuwa na mtoto mmoja. Mtoto huyo ambaye alikuwa na miaka 2. Maisha yao hayakuwa mazuri, hivyo Ivan alihakikisha anapambana kile inapoitwa leo kuhakikisha kwamba wanapata chochote kitu ili waweze kupata mkate wa siku, lakini pia waweze kupata mahitaji mengine kama ilivyokuwa kwa binadamu wote, ikiwamo pia na hitaji la kuweza kulipa kodi ya chumba walichokuwa wamepanga. Mume wangu, 2500 kweli? Hivi unaona hii ni kweli au unanitania? Esther aliuliza huku akimtazama Ivan kuonesha kwamba hakupendezwa na kiasi kile cha pesa alichopewa. Mke wangu, ndani unga upo kidogo ambao unaweza ukatoa ugali tena ukutosha tu kwa ajili yako wewe. Kumbuka mke wangu, mimi sitokuja kula mchana, nitakuwa nahangaikia huko. Na pia usisahau kwamba mwezi ujao tunapaswa kuweza kulipa kodi, kwa lazima tufanye matumizi kwa uangalifu ili tukusanye kiasi kidogo kidogo kwa ajili ya kodi, ili muda wa kulipa kodi utakapofika tusiweze kuhangaika. Unafahamu kabisa mwenye nyumba jinsi alivyokuwa mtata linapokuja swala la kodi. Hilo halijalishi. Ivan, kumbuka mimi ni mzazi, napaswa kupata matunzo ya kueleweka. Ona mwili wangu ulivyochoka hivi. Hivi Ivan, ulinikuta mimi nikiwa hivi kweli? Eh? Esther aliuliza akionekana kuchukia.
Usijali mke wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Ni kweli ya kwamba sasa mambo sio mazuri, ila mimi siamini kama miaka yote itakuwa tu hivi. Usichoke kunivumilia. Ivan aliongea na baada ya hapo aliweza kuondoka. Maisha kati ya wawili hao waliokuwa na mtoto mmoja wa kike waliyemwita jina la Angel, maisha yaliendelea huku kadiri siku zilivyozidi kusonga mbele, maelewano ndani ya nyumba hiyo yaliendelea kupungua. Na hii ni baada ya Esther kuona hastahili kabisa kuishi maisha namna hiyo, kwa sababu alitamani kupata kila kitu kizuri ili kuhakikisha anaendelea kuvutia na kuwa mrembo zaidi. Kutokana na kile kilichokuwa kikiendelea, Ivan aliamua kuzungumza kwa sababu hakufurahishwa na kile kilichokuwa kinaendelea. Unajua mke wangu, mambo yanayoendelea humu ndani kiukweli mimi sifurahishwi nayo kabisa. Tazama, kila siku mimi napambana kuhakikisha napata chochote kitu kwa ajili yetu pamoja na mtoto wetu, ila bado unaona kama vile mimi sifanyi chochote. Umeshindwa kuona juhudi ambazo mimi nazifanya kuhakikisha maisha yanaendelea. Ni kweli mimi sikupatii kila ambacho unakihitaji, ila haupaswi kufanya unachokifanya, ni kunikosea. Ivan, kiukweli mimi nimechoka naye maisha. Mwanaume mkuwa fundi wa maneno kuliko hata kuwa fundi wa kutafuta pesa. Kwani hao watu wenye pesa wanazipata wapi? Kwani wewe ukose? Kila siku uko bize, ila unachokifanya kionekani. Unadhani ni nani anayeweza kuvumilia maisha kipuzi namna hii? Kila siku wewe ni kukosa tu, kukosa tu, kukosa tu. Alafu ulivyokosa aibu, unakuja mbele yangu kunieleza eti kwamba oh, wa. Unadhani mimi ni mjinga kama ulivyo wewe? Esther aliongea kwa hasira. Wakati huo kale katoto Angel kalikuwa kamelala kwa sababu ilikuwa yapata majira saa 2 za usiku. Okay. Inatosha. Hakuna sababu ya kuongea maneno hayo, maana yatatufanya tusielewane humu ndani kabisa. Sihitaji hayo maneno yako. Nimechoka ngonjera zako, na ndio maana nimeamua kufanya maamuzi ya utofauti. Esther aliongea hayo. Sasa kwa kuwa maisha yamekuwa ni magumu, ndio umeamua kutoka na mwanaume mwingine. Esther, nakufananisha na tumbo ambalo hata ulipe nini lazima tulitadai tena na tena, hata kama kwa wakati huo huna cha kuweza kulipatia. Umenikosea sana mke wangu. Yaani kipindi unaniachia mtoto kuwa unatoka mara moja, kumbe huo unakwenda kukutana na mwanaume mwingine. Hivi unaona unachokifanya ni sahihi kweli? Huu ni mwaka wangapi mimi na wewe tuko pamoja na hakuna mabadiliko? Mpaka sasa sielewi ni kipi kilinisukuma mimi nikawa na wewe mwanaume usiokuwa unajua kutafuta pesa. Mbona wenzako wanatafuta pesa? Kwa kweli hapa tulipofikia siwezi kuendelea kuwa na wewe, maana nimechoka kuweza kuishi maisha ya fedha kiasi hiki. Wanawake wenzangu wanapendeza kila siku, ila mimi nipo tu kama vile mzee, wakati umri wangu bado ni mdogo. Mke wangu, kila mtu anapaswa kuweza kuijenga nyumba yake. Unawezaje kuishi kwa kuangalia watu wengine na kusikiliza wanayoyasema watu wengine? Usisahau kwamba hata hao wenye pesa walianzia chini kama ilivyokuwa kwetu, maana hakuna mbili bila moja. Mimi pia sifurahii maisha tulionayo, na ndio maana kila kukicha naenda kupambana. Nipe muda, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Endelea na mashairi yako.
Kama mwimbaji wa taarabu. Mimi naondoka. Esther aliongea na baada ya hapo alisimama na alianza kuchukua baadhi ya vitu vyake ili aweze kuondoka. Mke wangu, ni nini hiki unataka kuweza kufanya? Ivan aliongea akionekana kumshangaa mkewe kwa sababu hakutarajia kuona akifanya jambo la namna hiyo. Nataka niondoke. Hakuna sababu ya mimi kuendelea kubaki hapa. Esther alijibu bila kupepesa macho kuonesha kwamba ni namna gani alivyokuwa yuko serious na jambo hilo. Esther, umesahau kwamba tuna mtoto mimi na wewe Esther. Tena bado ni mdogo sana. Sasa ukiondoka itakuwaje? Hilo mimi halinihusu. Utajua tu utafanya nini kuhakikisha kwamba unamlea. Umeshindwa kutimiza majukumu yako, baki na hadithi zako, tuone kama zitakufikisha popote. Lakini Esther, kumbuka kwamba malezi bora yanatoka kwa baba na mama. Sasa ukiondoka huoni kama utakuwa umemwacha mtoto kwenye wakati mgumu sana? Ivan aliendelea kusisitiza kwa sababu hakuhitaji jambo hilo litokee, lakini pia alikuwa anampenda sana Esther, hivyo licha ya yale yaliyokuwa yakiendelea hakuhitaji kabisa kumpoteza Esther. Ivan hakuishia hapo. Alimfuata Esther na kisha akapiga magoti akiendelea kumwomba asiweze kuondoka ili aendelee kulea mtoto. Naomba uniache tafadhali, Esther aliongea, na baada ya hapo alimsukumia pembeni Ivan na kuanza kutoka nje ili aweze kuondoka. Ivan alisimama na kutoka nje haraka mno. Esther, ni kweli nimekukosea sana. Ni kweli sikutimiza majukumu yangu kama nilivyopaswa kuweza kufanya. Tafadhali naomba unipatie nafasi nyingine na sitakuangusha. Nitafanya kila kinachowezekana kuhakikisha unapata kila unachokihitaji, sawa mke wangu? I promise you, nakuahidi. Ivan aliongea huku machozi yakimtoka, kwani kila alipomfikiria Angel hakupata majibu ya namna atakavyoweza kumlea mtoto huyu bila uwepo wa mama yake. Esther hakuonekana kwa namna yoyote kusikiliza kile alichokuwa akiongea Ivan. Hivyo aliendelea kutembea, na wakati huo Ivan alikuwa akimfuata nyuma nyuma akiendelea kumwomba msamaha japokuwa hakuwa na makosa. Kwa mbali ilionekana gari aina ya Forester na pembeni yake ilionekana kijana mmoja akiwa yuko busy na simu yake. Hivyo Esther aliendelea kutembea mpaka alipokuwa kijana huyo na kisha alimkumbatia kwa furaha. Wakati huo Ivan alikuwa akitazama tukio hilo kwa mbali, asiamini kama Esther wake aliyekuwa akimfahamu ndo huyo alikuwa akimfanyia kitendo cha kikatili kama hicho mbele ya macho yake. Baada ya dakika kadhaa, wawili hao waliingia kwenye gari na kuondoka eneo hilo. Kitendo hicho kilimfanya Ivan ashindwe kuendelea kuweza kusimama kwa sababu miguu yake ilishindwa kuendelea kusimama, yani kama vile aliishiwa nguvu. Alianza kutetemeka kama mtu anayeumwa degedege. Ivan akiwa amekaa chini aliwaza mambo mengi sana kwa muda mfupi na alijikuta akiangusha machozi kwa sababu hakutegemea kama atakutana na jambo la namna hiyo. Ivan alisimama, alikunguta mavumbi yaliyokuwa kwenye nguo zake na kisha alianza kurudi nyumbani akiwa ni mnyonge haswa, huku akizitupa lawama zote kwenye umaskini kwa sababu ndio chanzo cha kile kilichoweza kutokea. Wow, mpenzi, unaishi kwenye nyumba nzuri sana, hongera. Esther aliongea akiwa amemkumbatia Charles. Muda huo walikuwa wamefika sasa kwenye nyumba aliyokuwa akiishi kijana Charles. Ah, asante mpenzi. Jambo la msingi la kufahamu ni kwamba kila kilichopo ndani ya hii nyumba ni mali ya kwako. Hivyo nafurahi sana haya maisha nikiwa na wewe. Kwa hiyo na wewe unataka uweze kuyafurahia haya maisha mpaka mwisho wako. Kijana Charles aliongea na baada ya hapo alisogea ilipokuwa friji na kisha kafungua na kuchukua chupa ya wine na kurudi alipokuwa Esther. Sikiliza, huu ni muda wa kuweza kufurahia maisha.
Huna sababu ya kuishi kama vile bado upo kwenye maisha ya kimaskini. Unajua Esther, wewe ni msichana mzuri sana. Hivyo unapaswa kutunzwa, unapaswa kupewa kila unachokihitaji. Kwa naomba usisite kuweza kunieleza chochote unachokihitaji, kwa sababu mimi nitakupatia. Maana wewe ni mwanamke wa kipekee sana uliyefanikiwa kuweza kuuteka moyo wangu na kunifanya nikupende kwa muda mfupi tu toka siku ya kwanza nilipofanikiwa kukuona. Kijana Charles aliongea huku akimimina waini kwenye glasi mbili zilizokuwa mezani. Nipo kwa ajili yako Charles. Bado usiwe na shaka yoyote juu yangu. Nitakupenda siku zote za maisha yangu. Esther aliongea na kupeleka glasi ya waini kinywani. Alipiga funda moja. Taratibu aliendelea kupata kinywaji huku maongezi yakiendelea. Na baada ya maongezi ya takribani nusu saa, kijana Charles alimshika mkono Esther. Hivyo Esther alinyanyuka na kwa pamoja walianza kupiga hatua kuelekea kilipokuwa chumba cha kijana huyo. Wow, nimekipenda chumba chako kizuri sana, Esther aliongea akitazama kila kona chumba hicho ambacho kilivutia kutokana na mpangilio mzuri wa kila kitu kilichokuwa ndani ya chumba hicho. Kijana Charles hakujibu chochote zaidi ya kumvuta Esther karibu yake. Mikono ya Charles ilipanda mpaka kilipokuwa kichwa cha Esther na kuanza kumtazama kwa ukaribu na kuanza kumbusu taratibu. Hakuishia hapo, alianza kuitoa t-shirt aliyokuwa amevaa Esther bila ya haraka yoyote na kuyaacha matiti ya Esther iliyokuwa imejaa ndani ya sidiria. Mikono ya Charles ilianza kupita juu ya mwili wa Esther. Ujue nakupenda sana Esther. Naomba uwe mwanamke wangu wa thamani. Nikufanyie kila kitu. Nikufanyie kila kitu kwa ajili yako. Charles aliongea kwa sauti ya chini huku akiendelea kumchanganya Esther kutokana na kila alichokuwa kikifanya muda huo. Esther hakuona sababu ya kubaki nyuma kwenye jambo hilo, hivyo alivuta koti alilokuwa amelivaa Charles na kulitupia pembeni, na ndipo wote walipoanguka kitandani kwa ajili ya kuianza shughuli hiyo. Naam, msikilizaji, tutoke kwa hawa wazinzi, turudi kwa kijana Ivan. Ivan alionekana kuingia ndani na kuelekea alipokuwa mwanae. Mwanae ambaye kwa muda huo alikuwa amelala. Aliendelea kumtazama Angel huku mawazo yakiwa yakimtawala kwenye kichwa chake. Hakujua kipi atafanya kuhakikisha anamlea mwanae huyo ambaye alihitaji kupendelea kuwa karibu na mama yake. Ivan akawa anaendelea kumtazama Angel. Angel alishtuka kutoka usingizini na kuanza kulia kama ilivyokuwa kawaida kwa watoto wenye umri kama aliokuwa nao Angel. Hivyo ilimlazimu sasa kijana Ivan kumchukua Angel na kuanza kumbembeleza kuhakikisha analala tena, kwa sababu hakuwa na kitu cha kumpatia usiku huo. Aliamua kutoka nje ili Angel aweze kupata upepo. Hivyo aliendelea kumbembeleza mpaka pale alipolala kwa mara nyingine. Ivan alirudi ndani taratibu na kumlaza Angel kitandani. Mama yako anakupenda sana. Na mimi ipo siku mama yako atarudi ili tuendelee kukulea kwa pamoja kama ilivyokuwa awali, aliongea Ivan, na kisha alimfunika Angel. Maneno hayo yalionyesha ya kwamba Ivan alikuwa yuko tayari kuendelea na Esther endapo tu kama Esther ataweza kurudi, licha ya kile kilichokuwa kimetokea usiku huo. Usiku huo ulikuwa ni mrefu sana kwa Ivan kutokana na mawazo lukuki juu ya kile kilichoweza kutokea. Hali hiyo ilisababisha usingizi uwe mbali naye. Ivan akiwa kitandani aliendelea kujigeuza huku na kule ili kuona kama anaweza kupata usingizi. Ile ilikuwa ni ngumu kwake kupata usingizi. Wakati Ivan anaendelea kuhangaikia kuutafuta usingizi, upande wa pili mambo bwana ilikuwa imekolea. Upande wa pili mambo yalikolea, sikwambie mtu, kwa sababu muda huo Esther na kijana Charles walikuwa hapo kitandani wakiendeleza mbilinge mbilinge. Ivan alishtuka kutoka usingizini, na kilichomshtua ilikuwa ni sauti ya mtoto Angel. Hapo ndipo alipotambua kwamba kumekucha. Hivyo alimchukua mtoto wake Angel na kutoka naye nje. Alimbadilisha nguo alizokuwa amevaa kwa sababu zilikuwa zimeloana baada ya Angel kuweza kukojoa.
Baada ya kufanya hivyo, Ivan aliingia jikoni kwa ajili ya kumwandalia uji Angel ambaye alikuwa ameacha kulia, na hii ni baada ya kubembelezwa kwa dakika kadhaa. Sasa kule kwa wazinzi, siku ya pili kulivyokucha, Charles baada ya kuamka alimwambia Esther kwamba mpenzi, leo tutatoka ili ukafanye shopping. Mimi naamini kuna vitu vingi sana unahitaji. Pia naona hata nywele zako pia ziko sawa. Kwa hiyo tutapitia saluni pia. Hayo ilikuwa ni maneno ya Charles baada ya kuamka. Baby, hupoi? Esther alijibu na kuonesha kufurahia kile alichokuwa ameambiwa, kwani ndiyo maisha aliyokuwa anayatamani kuishi kwa muda mrefu, ila alikuwa hajapata nafasi ya kuishi maisha namna hiyo. Kwa nini nipoe? Usijali. Usijali bana, kwa ajili yako nitafanya kila kitu kuhakikisha kwamba unapata kila kitu unachokihitaji. Kijana Charles aliongea, na baada ya hapo alitoka kitandani na kuelekea bafuni. Msikilizaji, tukirudi upande wa kijana Ivan, kijana masikini, akakutana na swali zito kutoka kwa baba mwenye nyumba. Kijana, vipi? Ina maana umesahau kama unatakiwa mwezi huu kulipa kodi? Lilikuwa ni swali kutoka kwa baba mwenye nyumba, nyumba ambayo alikuwa akiishi Ivan. Wakati huo Ivan alikuwa amemaliza kuandaa uji kwa ajili ya Angel. Mzee bwana, mimi nilipanga nikuletee leo kwa sababu acha mambo yako wewe kijana. Asiyekujua wewe nani? Najua tabia yako. Yaani usipofatwa fatwa huwa hutoi kodi. Sijui una matatizo gani wewe? Au unahisi ya kwamba mimi nitasahau kuja kudai kodi yangu? Baada ya maneno hayo kutoka kwa mwenye nyumba, Ivan aliingia ndani na kutoka na kiasi alichokuwa anaweka mdogo mdogo, na kisha alimpatia mzee huyo ambaye baada ya kupatiwa pesa yake aliondoka zake. Ivan alirudi ndani na kisha akaelekea alipokuwa Angel na kuanza kumnywesha uji taratibu. Muda wote huo Ivan alikuwa anawaza namna kuweza kumlea mtoto huyo na kupata nafasi ya kwenda kutafuta riziki kama ilivyokuwa kawaida, maana bila kufanya hivyo ilikuwa ni ngumu kwake kupata mahitaji yake, kwani hakuwa na kiasi cha pesa cha kuweza kumwezesha kubaki nyumbani na kununua mahitaji muhimu kwa ajili yake na kwa mtoto huyo, japo alikuwa ni mdogo. Siku hiyo ilikuwa ni ngumu mno kwa Ivan, ambaye kila wakati alihangaika na Angel kuhakikisha kwamba analala ili angalau apate muda wa kufanya mambo mengine ikiwemo usafi wa nyumba, kwa sababu masaa yaliendelea kusogea. Ivan akicheza na Angel, na pale Angel alipokuwa analia alichukua jukumu la kumbembeleza. Masaa yaliendelea kusogea, ila kwa upande wa Ivan aliona kama siku hiyo ina masaa 48 tofauti na siku nyingine ambazo huwa na masaa 24. Wakati Ivan anaendelea kuhangaika na Angel, Esther alikuwa tayari kwa ajili ya kutoka na Charles. Hiyo ni baada ya kujiandaa, hivyo aliingia kwenye gari kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya shopping kama alivyokuwa ameahidiwa na Charles, ambaye mpaka wakati huo pesa haikuwa tabu kwake. Msikilizaji, majira ya saa 2 za usiku ulisikika muziki wa taratibu. Watu walikuwa wanaendelea kucheza huku mikononi mwao wakiwa na glasi zilizokuwa na vinywaji. Kila mmoja alionekana kuwa na furaha kutokana na kile kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu mazingira eneo hilo yalionekana kuvutia kutokana na mapambo yaliyokuwa yamewekwa eneo hilo. Ukutani yalionekana maneno machache yaliyokuwa yameandikwa kwa ustadi wa hali ya juu. Maneno hayo yalizidi kulipamba eneo hilo zaidi. Maneno hayo ni Happy Birthday Victor. Mpaka wakati huo Victor hakuonekana kwanza eneo hilo, jambo ambalo liliwafanya wenzake wawe na maswali mengi kwa sababu ya wao kuwa eneo hilo ni Victor. Victor ambaye siku hiyo ilikuwa ni maalum kwa ajili yake ili kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Baada ya dakika kadhaa, Alifika eneo hilo kijana Victor ili kuweza kujumuika na wenzake ambao walikuwa wakimsubiri kwa hamu ili jambo hilo liweze kuendelea. Oya Victor, tumekusubiri sana mzee. Vipi, ulikuwa wapi? Muda wa kukata keki ndio huu bwana Victor, fanya jambo bwana. Alafu Victor, mbona kama una furaha, kuna tatizo nini? Kila mmoja aliuliza swali lake na kumfanya Victor aendelee kuchukia zaidi, kwa sababu hakuhitaji kuulizwa maswali mengi kwa mfululizo kama ulivyokuwa anafanya hao marafiki zake. Hakuwa na sababu ya kujibu maswali yote aliyokuwa ameulizwa, hivyo alisogea ilipokuwa keki ili aweze kukata keki hiyo. Taratibu Victor alianza kukata keki. Wakati huo rafiki zake walikuwa wakiimba kwa furaha. Baada ya dakika 5, Victor alitoka nje, aliingia kwenye gari lake na kuondoka zake bila hata kuaga mtu yoyote. Hakuna aliyefahamu wapi anaelekea, pia hakuna aliyetambua kwa nini siku hiyo Victor hakuwa na furaha licha ya kuwa ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa ambapo alistahili kuwa na furaha. Safari yake iliishia hospitali ambapo baba yake alikuwa akipatiwa matibabu. Mama, baba amepatwa na nini? Mbona nilipotoka nyumbani alikuwa vizuri? Victor aliuliza baada ya kufika hospitalini ambapo baba yake alikuwa akipatiwa matibabu, na ilionyesha dhahiri shairi alikuwa na hofu juu ya usalama baba yake. Babako amepata ajali ndogo tu alipokuwa akirudi nyumbani. Maana kuna muda alitoka kwa ajili ya kufuatilia mambo yake. Ila naamini atakuwa sawa, maana madaktari wamesema hajapata madhara makubwa. Mama Victor alimjibu hivyo mwanae, na hapo ndipo Victor alitulia kwa sababu alikuwa na mashaka juu ya usalama baba yake baada ya kupata taarifa ya ajali. Victor alipata nafasi ya kumuona baba yake na kuzungumza naye mambo kadhaa, na baada ya hapo alirudi nyumbani ili aweze kupumzika kwa sababu muda ulikuwa umekwenda. Asubuhi iliwadia. Victor alishtuka kutoka usingizini baada ya alarm kuanza kupiga kelele. Kama ilivyokuwa kawaida yake, alishuka kitandani na kuelekea sehemu aliyokuwa akifanyia mazoezi. Hivyo alianza sasa kufanya mazoezi ili kuweka mwili ukae sawa. Baada ya kufanya mazoezi takriban nusu saa, aliingia bafuni na kuanza kuoga. Baada ya kumaliza kuoga, alichukua simu yake na kumpigia baba yake ili kujua anaendeleaje. Baada ya kufanya hivyo, aliingia kwenye gari kwa ajili ya kuelekea kazini. Akiwa barabarani, alinusurika kupata ajali, na hiyo ni baada ya kujaribu kumkwepa msichana aliyekuwa akikatiza kwenye barabara hiyo bila kuangalia pande zote za barabara. Victor alishuka kwenye gari na kumfuata msichana huyo ambaye alikuwa akitetemeka kwa hofu baada ya kunusurika kugongwa na gari. Msichana huyo alifahamika kwa jina la Jacqueline. Wewe, una matatizo gani? Unaona ulivyotaka kunipa kesi asubuhi asubuhi? Victor aliongea kwa hasira baada ya kufika alipokuwa amesimama bidada Jacqueline, ambaye muda huo alikuwa amebeba beseni lililokuwa lina matembele, kwa sababu hiyo ndio kazi iliyokuwa inampatia ulaji. Samahani, Jacqueline aliongea huku hofu ikiwa imemtanda moyoni mwake, kwa sababu ilikuwa ni chupu chupu agongwe na gari. Sikiliza, siku nyingine hakikisha unakuwa makini wakati unavuka barabara, usije ukawasababishia watu mazito bwana. Victor aliongea na kisha akaelekea ilipokuwa gari yake na kisha akaendelea na safari yake. Kilichotokea kilimfanya Jacqueline aone hii siku mbona ni mbaya kwangu. Hivyo alibeba beseni lake na kisha karudi alipokuwa akiishi. Siku ya leo ishakuwa mbaya. Kwa hiyo nikatulia sije kanikuta makubwa. Jacqueline aliongea hayo na kisha karudi nyumbani kwa sababu ilionyesha dhahiri siku hiyo haikuwa nzuri kwake. Msikilizaji, tukirudi upande wa pili tunamwona rafiki yake na Ivan. Huyu rafiki yake alikuwa anaitwa Musa. Musa akamuuliza, "Wewe Ivan, mbona jana sijakuona kwenye mishemishe zetu na sio kaida yako mwanangu, vipi kuna tatizo nini? Au umeamua kupumzika tu kaka?"
Musa aliuliza, na hii ni baada ya kufika nyumbani kwa Ivan. Ivan akamwambia, sikiliza ndugu yangu, mambo sio mazuri kwangu. Yaani hapa nilipo sijui hata nifanye nini. Kuna tatizo gani kaka? Huwezi amini. Shemeji yako ameondoka na ameniachia mtoto. We. Hebu acha utani bwana Ivan. Sasa inawezekanaje kuachia mtoto mdogo kama Angel? Kama ulivyoshindwa kuweza kuamini ndivyo na mimi mpaka sasa hivi siamini kama Esther amewezaje kuondoka na kuniachia mtoto mdogo kama huyu tuliye naye. Hi? Au kuna kosa ni umelifanya mzee baba? Bora ingekuwa kosa kaka, ningeomba msamaha. Pensa sijui. Tena sikuchanganyikiwa ndugu yangu. Furusi kaka, furusi. Furusi ndo nini? Pesa kaka. Ndio chanzo cha yote haya ndugu yangu. Anadai kiasi nilichokuwa namwachia kilikuwa hakitoshi. Na anajua kazi zenye tunazofanya kaka, sio kama hajui, anajua. Mbona hii ni kubwa kuliko? Vipi mtoto mwenyewe yuko wapi? Kamelala ndani. Kila muda nahangaika naye maana kakiamka kenye kanalia. Sasa unafanyaje hapo? Maana kulea mtoto mdogo kama huyo alafu uende kwenye mishemishe za kutafuta pesa, unajua ni ngumu. Sijui hata nifanye nini. Kichwa changu hakifanyi kazi kabisa. Yaani si kama vile kichwa changu kinakwenda kupasuka, maana mawazo nilionayo hayaelezeki. Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili, Esther anaondoka na mwanaume. Wanawake ni watu wabaya sana kaka. Du. Pole sana ndugu yangu. Jambo hili pia mimi sielewi, unajua. Sielewi nikushauri nini kaka. Nadhani njia sahihi ni kutulia kwanza. Baada ya hapo tutaweza kujua ni kipi cha kuweza kufanya. Maana wakati mwingine bwana, maamuzi haraka huwa yana madhara kaka. Musa aliongea na ndipo iliposikika sauti ya kilio, kwa sababu muda huo Angel alikuwa ameamka. Hivyo Ivan alisimama na kuelekea ndani kumchukua Angel. Baada ya dakika kadhaa alirudi nje akiwa na Angel ambaye muda huo alikuwa amenyamaza. Kaka, kwa maisha haya ndugu yangu, utaweza kweli kulea mtoto mdogo na kwenda kutafuta chochote kitu mwanangu? Mbona itakuwa ni kazi ngumu. Inatakiwa tupate ufumbuzi wa jambo hili muda huu. Mpaka nakuonea huruma kaka. Musa, hapa nilipo sielewi kabisa. Ni kama akili yangu imestaki, yani kama akili yangu imesimama. Sasa unaonaje huyu mtoto umpeleke kwa bibi yake? Hapana. Unajua hata kumwambia hiki kilichotokea kati yangu mimi na mke wangu sijamueleza. Maana huko nyuma kabla sijafikia hatua ya kuanza maisha na Esther, mamangu alinisisitiza sana kwamba haamini kama Esther ni mwanamke sahihi kwangu. Ila sikumsikiliza. Sikumsikiliza kabisa alichokizungumza mamangu. Na hiyo ni kutokana na upendo wa dhati niliokuwa nao juu ya Esther. Sikumsikiliza kabisa mama. Ivan, ndio ndugu yangu. Yule ni mama yako. Japokuwa hukumsikiliza kwa wakati ule, sio ndo sababu ya kuto kumweleza yaliyokusibu. Mimi naamini atakusaidia.
Akikubali kuishi na huyu mtoto na wewe ukaendelea kupambana kuhakikisha kabisa unatengeneza mambo yanakuwa vizuri kwa ajili ya mwanao, hauoni itakuwa ni jambo zuri kaka? Musa, nadhani uko sahihi. Kesho inabidi nifunge safari ili nikamshirikishe jambo hili mama, ili nione yeye sasa atasemaje. Ya, fanya hivyo. Fanya hivyo bana. Bila hivyo mambo yatakuwa ni mabaya zaidi kaka. Baada ya mazungumzo hayo kati ya Ivan na Musa, Musa aliaga na kuondoka zake na kumwacha Ivan akicheza na mwanae. Msikilizaji, kwa upande wa pili tunapata kumwona kijana Charles akiwa yuko pamoja na Esther. Charles alimuuliza Esther akamwambia, "Baby, leo tuelekee wapi kufurahi pamoja mimi na wewe?" Charles aliuliza hilo swali. Wakati huo Esther alikuwa amejilaza tu kwenye miguu ya Charles. Ah, mimi nakusikiliza wewe tu hapo. Utakachosema mimi nitafuata. Ah. Basi nitakupeleka sehemu fulani hivi. Naamini utaipenda. Kwa hiyo weka tu kwa kutulia. Charles aliongea. Baada ya muda mfupi simu yake ilianza kuita, hivyo alisimama na kwenda kuzungumzia pembeni. Baada ya kuzungumza alirudi alipokuwa Esther ambaye alikuwa na amani ya moyo kabisa kabisa na hakujali kuhusu mtoto aliyekuwa amemwacha akiwa na Ivan. Msikilizaji, tukiachana na Esther na Charles, turudi kwa mwanadada maskini anayeitwa Jacqueline. Jacqueline hiyo siku bwana alikuwa ameamkiwa na mama mwenye nyumba. Wewe binti, nasema hivi, hapa kwangu utahama. Yaani utake usitake we binti, hapa kwangu utahama. Jacqueline utahama. Hii nyumba sio ya msitu kwamba kila mtu tu anaweza kuja kuingia na kutoka bila hata kulipa chochote. Huu ni mwezi wa pili hujanilipa kodi yangu. Na nimekuacha tu, ila wewe umetulia tu. Sijui una mpango gani mpaka sasa hivi na kodi yangu. Mama mwenye nyumba alikuwa akiishi na Jacqueline. Aliongea kwa hasira, na hii ni baada ya kuingia ndani na kumkuta Jacqueline ambaye muda huo alikuwa ameandaa chakula cha mchana. Mama, ni kweli unanidai, ila hakuna sababu ya kuongea kwa sauti yote hiyo. Kila mtu atasikia kile ambacho nakizungumza. Mimi najua kwamba umenipa muda na bado sijalipa kodi yako, ila muda sio mrefu kodi yako itakuwa tayari mama. Hivi unadhani mimi mjinga eh? Yaani kwamba unadhani mimi ni mjinga kiasi hiko? Kila wakati ahadi zako zisizotimia, unadhani nitakuelewa? Sikiliza, iko hivi, hapa utahama tu. Na katika hili sina mzaa. Sina mzaa kabisa juu ya jambo hili. Maana naona kabisa nikicheka na wewe nitakufa na njaa. Mama, nipe muda kidogo nitakulipa kodi yako tafadhali. Jacqueline aliendelea kusisitiza ili aweze kuongezewa muda kidogo, kwani muda huo alikuwepo kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba analipa kodi aliyokuwa anadaiwa. Baada ya mwenye nyumba huyo kutoa vitisho vya kutosha, aliondoka na kuahidi kurudi baada ya siku kadhaa kufuata kodi yake. Baada ya mama mwenye nyumba huyo kuondoka, Jacqueline aliacha mboga jikoni na kuelekea kwa Mangi ili aweze kununua unga. Taarifa ndo hiyo. Bosi wa ile club anahitaji wasichana kama 6. Na nasikia mshahara sio mdogo. We, usiniambie hivi ni kweli au unanitania? He? Nakutania nini wewe? Mbona uniamini? Hapa kwenye nataka nijiandae niende nijue napataje nafasi kuwa mmoja wa watoa huduma kwa wateja wanaofika kwenye ile club. Maongezi hayo Jacqueline aliyasikiliza kwa umakini baada ya kukuta wasichana wawili wakizungumza jambo hilo. Baada ya Jacqueline kusikia taarifa hiyo, alielekea kwanza kwa Mangi. Hivi na mimi siwezi kwenda kufanya hiyo kazi? Kwani nikifanya nitapungukiwa nini?
Tabia mbaya ni zao. Nachokihitaji ni kupata pesa tu, hayo mengine watajua wao wenyewe. Jacqueline aliwaza hayo. Wakati huo Mangi alikuwa anapima unga, na baada ya Jacqueline kupatiwa unga alirudi nyumbani. Baada ya Jacqueline kupata chakula cha mchana, hakuwa na muda wa kusubiri, alielekea ilipokuwa klabu ambayo ilihitaji wadada kadhaa. Klabu hiyo ilikuwa mtaa wa pili tu kutoka pale alipokuwa anaishi. Jacqueline alifika sehemu husika na alipata nafasi ya kuonana na mhusika, ambapo aliomba kuwa mmoja wa wahudumu ndani ya hiyo klabu. Na baada ya mazungumzo, Jacqueline alifanikiwa kupata kazi ndani ya hiyo klabu, hivyo alitakiwa kuanza kazi hiyo siku iliyofuata. Msikilizaji, kwa upande wa pili, Victor, vipi leo mambo yameendaje? Baba yake na Victor aliuliza baada ya Victor kuweza kufika nyumbani. Hiyo ni baada ya kuweza kuruhusiwa kutoka hospitalini mzee huyu. Baba, mambo yanaenda vizuri kabisa, Victor alijibu na kwenda kukaa kando ya baba yake. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Unajua, moja ya vitu vinavyonifanya niwe na amani moyoni mwangu ni wewe kijana wangu. Unapambana kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Nashukuru kwa hilo mzee wangu. Kuna kitu mzee najaribu kufikiria hapa kuona kama kitakuwa kina tija kwenye kampuni yetu. Kitu gani iko Victor? Kabla Victor hajajibu, mtu na baba yake walielekeza macho na masikio yao kwenye TV, ambapo muda huo ilikuwa ikisomwa taarifa ya habari. Ukimya wa sekunde ulikuwa umetawala na kila mmoja akiwa yuko makini kusikiliza kile kilichokuwa kinazungumzwa wakati huo. Kumekuwa na wimbi la mauaji hasa kwa watu wazima ambao ni wanamiliki mali na vitu vingine vingi ambavyo ni vya thamani. Baada ya watu hao kutekeleza mauaji, huchukua pesa na vitu vingine vya thamani. Vifo hivi vimekuwa ni vya kutatanisha pia. Vifo hivi ni vya aina moja, jambo linaloonyesha ya kwamba anayefanya mauaji haya ni mtu mmoja mwenye uzoefu na jambo hili. Hivyo watu wote mnaombwa kuwa makini wakati jambo hili likiendelea kufuatiliwa kwa umakini, ili kuhakikisha mhusika wa jambo hili anatiwa mbaroni na sheria kufuata mkondo wake. Hayo ni maneno aliyozungumza mwandishi wa habari ambaye alikuwa na jukumu la kusoma taarifa ya habari muda huo. Baba, unajua jambo hili linashtua sana. Victor, umakini wa hali ya juu unahitajika. Maana inaonekana watu wanaofanya hayo mauaji lengo lao kubwa ni kupata pesa. Kwa hiyo sidhani kama wanaolengwa kwenye jambo hili ni watu wazima tu. Nadhani hata vijana mko hatarini pia. Uko sahihi kabisa baba. Hapa kila mtu yupo kwenye jambo la hatari. La msingi ni kuwa makini wakati wote ili kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko salama. Haya, tunaweza sasa kuendelea na mada iliyoko iko mezani. Baba, ni kuhusu kuongeza baadhi ya watu waweze kuweka hisa zao ndani ya kampuni yetu. Jambo la msingi kabla ya kufanya hivyo kijana wangu ni kuhakikisha kuna mfumo mzuri ndani ya kampuni ili kuhakikisha kila atakayeweka hisa zake ananufaika na kile alichokifanya. Maana nje na hapo unaweza kupoteza hata uliopo. Maana jambo la kwanza kwa mwekezaji ni kuhakikisha na yeye ananufaika na kila anachokifanya. Baba, hilo mimi nimeliangalia pia tena kwa umakini, maana sihitaji tupoteze imani ambayo tumekwisha ijenga kwa watu wetu. Kama hilo umekwisha kulifuatilia kwa kina, basi unaweza kufanya hiko unachokihitaji kufanya. Baba Victor aliongea. Baada ya mazingira ya muda mrefu kati ya Victor na baba yake, walisogea mezani kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Msikilizaji, upande wa pili, Ivan bwana alionana na mama yake, na Ivan alimweleza mama yake akamwambia, mama, Hayo mimi ndio alionikuta mamangu. Yaani sijui hata nifanye nini. Na unaona umri alionao mwanangu mama. Ivan aliongea hayo baada ya kumueleza mama yake kile kilichotokea. Alifanya hivyo baada ya kufika alipokuwa akiishi mama yake. Unajua, nilipokuona tu nilijua kuna jambo aliko sawa. Maana sio kawaida yako kuja hapa asubuhi kama ulivyofanya leo. Kwanza mwanangu, pole sana. Pole kwa kilichokutokea. Naamini utafanikiwa kuweza kuvuka na kwenda hatua nyingine, ikiwemo kupata mwanamke atakayekupenda kwa dhati. Mama Ivan aliongea hayo. Mama, mimi masuala ya kupenda tena mama, hilo haliwezekani. Kama mwanamke niliyempenda na kumthamini kiasi kile na tukafanikiwa kupata mtoto ameniacha kwenye hali hii, je, hao wengine si ndio wataniua kabisa mama? Tuombeane uzima tu, utaona hiko ninachokisema. Mama, unajua niliambiwa mara kadhaa ya kwamba mwanamke pekee naipaswa kumwamini na kumpenda na kumpatia moyo wangu wote ni yule aliyenizaa. Ila huku kwingine ni kupoteza watu muda. Ila sikuamini. Ona haya yaliyonitokea. Sijui hata nifanye nini mama. Ivan aliendelea kushikilia msimamo wake akiamini hakupaswa kumpenda na kuendelea kumpenda Esther kama alivyofanya. Hilo limepita. Huyu mtoto wewe niachie, nitajua nini cha kufanya. Wewe nenda ukafanye kazi upate pesa kwa ajili ya mwanao. Na naamini atakuwa salama na atakuwa vizuri tu. Mama, utaweza kweli? Maana Angel ni mgomvi kila wakati, yeye ni kulia tu. Unaniuliza mimi swala la kulea kama nitaweza? Mbona nao ulivyokuwa mdogo ulikuwa hivyo hivyo? Kama niliweza kukulea wewe ukakua mpaka leo uko hapo, basi ondoa shaka, hata huyu atakuwa mtoto wa thamani kwenye maisha yako. Mama Ivan aliongea. Mazungumzo hayo yalimpa nafasi ya Ivan kwenda kuanza maisha akiwa peke yake, huku akiwa na nguvu mpya ya kuhakikisha anapambana kuhakikisha anapata kila kitu kwa ajili ya mwanae. Baada ya mazungumzo hayo, Ivan alirudi alipokuwa anaishi. Msikilizaji, majira ya saa 1 za jioni alionekana Jacqueline akiwa eneo la kazi, na siku hiyo Jacqueline ilikuwa ni siku yake ya kwanza kufanya kazi hiyo, ila alijitahidi sana kuhakikisha anafanya kile anachopaswa kuweza kufanya kwa wakati huo. Baada ya dakika chache, Rita akiwa na wenzake walifika eneo hilo na kutafuta meza ya watu watatu. Wakiwa hapo waliweza kuagiza vinywaji. Jacqueline alifika ilipokuwa meza hiyo na kuwapatia vinywaji walivyovihitaji. Rita akasema, wewe una muda gani toka uweze kufanya kazi? Rita alimnongoneza Jacqueline. Swali hilo lilimfanya Jacqueline ahisi kuna jambo labda amekosea wakati wa kuwapatia vinywaji wa dada hao ambao walikuwa wamependeza na kuvutia kweli kweli. Leo ndo siku yangu ya kwanza, Jacqueline alisema huku akimtazama Rita na wenzake ambao walikuwa wako busy kuangalia huku na kule ndani ya klabu hiyo ili kuweza kuona kama kuna mtu mzito yoyote wa kuhangaika naye usiku huo, kwa sababu ilikuwa ni kawaida yao kufanya matukio kila inapoitwa leo akiwa na rafiki zake. Vizuri. Unaweza kuondoka sasa. Rita aliongea hivyo, Jacqueline aliondoka. Wakati Jacqueline anaondoka, Victor alikuwa anaingia eneo hilo kwa ajili ya kuweza kupata 1 2 3 eneo hilo. Na Victor alionekana kuchoka kwa sababu muda huo alikuwa ametoka kazini. Baada ya dakika chache, Jacqueline alifika kwenye meza aliyokuwa amekaa Victor. Alibaki akimtazama Victor kwa sekunde kadhaa akijaribu kukumbuka wapi aliwahi kumuona. Sekunde hizo chache zilimfanya Jacqueline akumbuke wapi alimuona Victor. Wakati Jacqueline anajaribu kukumbuka ni wapi alimuona Victor, Victor pia alikuwa anajaribu kukumbuka wapi aliwahi kumuona msichana huyo.
Kama sijakosea nilikuona jana asubuhi. Victor aliongea hivyo na Jacqueline akasema ndio, uko sahihi. Superwoman, eh? Asubuhi una kazi nyingine, jioni una kazi nyingine. Hongera sana. Aliongea hivyo Victor. Jacqueline alipokea kauli hiyo kama vile kejeli, hivyo aliondoka bila kuuliza kinywaji gani Victor alikuwa anahitaji. Mrembo, mwanaume mmoja aliyekuwa amelewa haswa aliongea huku akipeleka mkono wake kilipokuwa kiuno cha Jacqueline. Jacqueline alimsukuma mwanaume huyo pembeni tena kwa nguvu. Akamwambia, ukirudia kufanya ulichotaka kukifanya utanitambua mimi ni nani. Jacqueline aliongea na kuondoka. Yule mlevi akasema, wewe mwanamke mjinga kweli wewe. Sasa wadau utanitambua mimi ni nani? Unajifanya mtakatifu alafu unakuja kufanya kazi ya watu waliopotea njia. Mshenzi wewe. Mwanaume huyo aliongea na kuonyesha kuchukizwa na kile alichofanywa na Jacqueline. Wakati huo Victor alikuwa ameshika glasi iliyokuwa na kinywaji alichokuwa anakipenda. Hiyo ni baada ya kuhudumiwa na mfanyakazi mwingine baada ya Jacqueline kugaili kumhudumia Victor. Mpuzi wewe, nilikuambia utanitambua. Unajiona keke hivi, unajua mimi ni nani? Mwanaume aliyeahidi kumwadabisha Jacqueline kutokana na maneno aliyokuwa anayaongea wakati akipata vinywaji, aliongea akiwa amemkunja Jacqueline ukutani. Muda huo Jacqueline alikuwa anahitaji kurudi nyumbani kwake baada ya kumaliza kutimiza majukumu yake. Nasema niache mara moja kabla, Jacqueline aliongea kwa tabu huku akijaribu kuweza kujinasua mikononi mwa mwanaume huyo. Hey, wewe. Naomba mwache huyo msichana haraka. Ilisikika sauti ya Victor ambaye aliongea huku akisogea eneo hilo. We ni nani mpaka unathubutu kuniambia hivyo? Au huyu malaya ni wa kwako eh? Mwanaume huyo aliongea akionekana kutokujali chochote. Victor alifika alipokuwa mwanaume huyo bila kupoteza muda, alimchapa ngumi moja nzito usoni iliyompelekea mwanaume huyo maumivu makali mno na kumfanya mwache Jacqueline mara moja na kuanza kuugulia maumivu. Victor alitumia nafasi hiyo kumchukua Jacqueline na kisha akasogea naye pembeni. Asante kwa msaada wako, Jacqueline aliongea akijaribu kunyosha shingo yake kwa sababu alikuwa anahisi maumivu baada ya kubanwa na mwanaume aliyekuwa chini wakati huo akiugulia maumivu. Usijali. Kama utojali ningependa nikufikishe mpaka nyumbani kwako, maana muda umekwenda sana na sio jambo zuri kwa mtoto wa kike kutembea peke yako usiku huu. Napoishi sio mbali, ni mtaa wa pili tu hapo. Sio mbaya pia kama nitakufikisha hapo na ndipo nitaondoka baada ya kuhakikisha usalama wako. Sawa, hakuna tatizo, Jacqueline alijibu baada ya kutafakari jambo hilo kwa sekunde kadhaa. Hivyo aliingia kwenye gari na kuianza safari. Hivyo Victor aliondoa gari na kuianza safari kuelekea alipokuwa akiishi Jacqueline. Samahani kwa kilichotokea muda ule. Inaonekana kama maneno yangu hayakuwa mazuri kwako. Hilo limeshakwisha, huenda mimi pia niliyapokea tofauti. Una muda gani unafanya kazi? Nina mwaka mmoja sasa. Jacqueline aliamua kudanganya. Hongera. Na pia pole kwa changamoto unazozipitia, maana kazi hiyo kuna kila aina vikwazo kutoka kwa wateja. Ya, ni kweli, ila hakuna namna, lazima maisha yaendelee. Jacqueline alijibu. Muda huo alikuwa ameshafika karibu na sehemu aliyokuwa anaishi, hivyo aliomba kushukia hapo. Nashukuru sana kwa msaada wako, Jacqueline aliongea huku akijiandaa kushuka kwenye gari hilo. Ah, sio mbaya kama nitakufahamu hata kwa jina tu kabla hujaweza kuondoka. Mimi naitwa Victor, sijui unaitwa nani? Jacqueline ndio jina langu, Jacqueline alijibu, na baada ya hapo alishuka kwenye gari na kuanza kutembea kuelekea alipokuwa akiishi. Wakati huo Victor alikuwa akimsindikiza kwa macho mpaka pale Jacqueline alipofika. Victor aliwasha gari lake na kuondoka zake kwa ajili ya kwenda kupumzika. Naam, kwa upande wa pili tunapata kumwona Ivan, na Ivan alikuwa anaongea kwa kusema, "Dah, jana wakati natoka kwa mama bwana kumweleza yale yalionikuta kuhusu Esther, mama alikubali kubaki na mwanangu Angel, ili mimi nifanye mambo mengine. Sasa wakati narudi bwana, nilipita sehemu moja hivi kusafisha macho. Mungu si athmani bwana, nilifanikiwa kukutana na mwanaume mmoja hivi. Niliongea naye mambo kadhaa na baada ya hapo alinipatia kazi ya kuwa mmoja wa wafanyakazi kwenye restaurant yake. Na ameniambia leo mwanangu nifike kwa ajili ya kuanza kazi. Aliongea Ivan. Rafiki yake Musa akamwambia, dai sema mwanangu hongera mzee. Kikubwa hapo hakikisha tu mwanangu unafanya kazi vizuri, ili kumfanya alikupa hiyo kazi aendelee kuwa na imani juu yako. Huwezi jua mwanangu huko mbeleni utapata nini kutoka kwake. Musa alijibu. Mazungumzo kati ya marafiki hao wawili wa karibu yaliendelea mpaka pale kila mmoja alipokuwa tayari kwenda kwenye shughuli zake. Naam, msikilizaji, majira ya saa 2 za usiku, Ivan alikuwa eneo la kazi. Alikuwa akiendelea kutimiza majukumu yake kwenye kazi hiyo. Mikononi mwake Ivan alikuwa amebeba vinywaji kadhaa, alikuwa akigawa kwa wahusika. Alipigwa na butwaa baada ya kumwona Esther. Esther akiwa eneo hilo na kijana Charles. Jambo hilo lilimfanya akose furaha kabisa Ivan. Ivan akiwa anaendelea kumtazama Esther kwa mbali. Muda huo Charles alikuwa amesimama na kwenda upande wa pili, ilionyesha kuna mtu alikuwa anazungumza naye kupitia simu. Ivan alitumia nafasi hiyo kwenda mpaka alipokuwa Esther na kisha alimvuta pembeni. Hey, we vipi, hebu niache. Mbona univutavuta kama mbuzi? Esther aliongea kwa hasira huku akijitoa mikononi mwa Ivan. Esther, hivi haya ndio maisha uliweza kuyachagua? Ivan aliuliza huku akimtazama Esther kwa hasira. Maisha yangu mimi wewe yanakuhusu nini? Nimeamua kuishi hivi kwa sababu sihitaji kusikia chochote kutoka kwako. Esther alijibu na kisha alianza kuondoka eneo hilo, ila Ivan alimrudisha kwa haraka. Nisikilize Esther, tafadhali nakuomba sana. Rudi nyumbani. Mtoto wako bado anahitaji uwepo wako. Au umesahau kama wewe ndio uliombeba tumboni miezi 9? Thamani yako kama mama itaendelea kuwepo kama Angel atakuwa mikononi mwako. Inaona wewe umeshindwa kumlea. Nakuuliza, ina maana wewe umeshindwa kumlea? Esther aliuliza huku akimtazama Ivan kwa dharau. Sio kwamba nimeshindwa. Sio kwamba nimeshindwa kumlea. Ila ukweli ni kwamba mtoto anahitaji malezi ya baba pamoja na mama. Ndipo anakuwa kwenye mazingira mazuri zaidi. Sio hivyo tu, Angel bado ni mdogo sana, anahitaji uwepo wako zaidi Esther. Na kama kuna kosa mimi nimelifanya likakufanya wewe uwe na chuki juu yangu, naomba unisamee. Rudi nyumbani tuendelee na mapenzi yetu. Nakuomba. Haya, hebu tufanye kama sasa ndo ningekuwa nimefariki. Ingekuwaje? Ungekuja kaburini kunieleza ya kwamba mtoto anahitaji malezi yangu? Nisikilize, naomba leo iwe mwanzo na mwisho kunifahamu. Na popote utakaponiona, fanya kama vile hujawahi kunifahamu. Usije kuniharibia maisha yangu Ivan. Muda huu nafurahia maisha. Wewe ulinifanya niishi dunia peke yangu, sasa hivi naishi kwenye dunia yenye watu. Upo? Esther alijibu na kurudi pale alipokuwa amekaa. Maneno hayo yalimwacha Ivan akiwa amechoka haswa, licha kile kilichotokea, ila Ivan alikuwa tayari kuendelea na Esther, ila kwa hicho alichokuwa ameambiwa alibaki amesimama kama vile nguzo ya umeme, asiamini kama maneno yale yametoka kinywani mwa Esther. Ivan hakuwa na sababu ya kuendelea kutafakari kile alichokuwa ameambiwa na Esther, hivyo aliamua sasa kurudi kuendelea na majukumu yake. Ivan, mbona upo hapa muda huu? Musa aliuliza, na hii ni baada ya kuweza kufungua mlango na kutambua kwamba aliyekuwa anabisha hodi usiku huo alikuwa ni Ivan. Hapa ndo natoka kazini kaka.
Unajua bado sielewi Esther amepatwa na nini. Leo nimemshuhudia kwa macho yangu Esther pale nilipopata ni sehemu ile ambayo nilikuwa nimepata kazi. Mi sikusita kumfuata ili kuweza kumweleza kuhusu mtoto, maana natamani sana arudi tuendelee na maisha kama ilivyokuwa hapo awali. Ila majibu alionipatia Esther, unajua sikutarajia kama mwanamke aliyebeba mtoto tumboni mwake miezi 9 anaweza kunijibu vile kaka. Kila wakati mimi ndo najiona mwenye makosa bro. Nikiangalia umri wa mwanangu Angel, nikiangalia maisha tulomwacha, naona kabisa sisi ni moja ya wazazi wajinga kwa kutokea kwenye hii dunia. Musa, hebu tazama. Ni kama tumemtupa Angel. Aliongea kwa uchungu kijana Ivan kuonesha kuumizwa na kile kilichokuwa kinaendelea. Alitamani kumuona wakimlea Angel kwa pamoja, ila mambo ndo hayo. Mpaka wakati huo kila mmoja kwanza alikuwa yuko upande wake. Nisikilize Ivan. Natambua ni kwa namna gani unaumizwa na hili jambo, ila huna budi kukubali ukweli kwamba kwa sasa Esther ameshachagua upande ambao kwake unampa furaha zaidi. Na huwezi kulibadili hilo. Kwa hiyo unatakiwa kuendelea kupambana wewe mwenyewe kuhakikisha mtoto anakuwa. Anakuwa tena, sio kukua tu, kukua kwenye mazingira mazuri. Kwa sasa Angel anahitaji mambo makubwa, hivyo kile kidogo anachopaswa kupewa kutokana na umri wake mpatie. Kumbuka, unaweza ukawa baba bora hata bila kuwepo kwa mama yake. Musa, umezungumza jambo moja zuri sana. Esther mpaka sasa amenifanya nimchukie kila mwanamke. Na sasa nimeamini kwa nini hatupaswi kuweza kuwaamini hawa viumbe. Ivan aliongea na kuonesha ni namna gani ambavyo mpaka wakati huo alipanda kitu kipya akilini mwake kuhusu wanawake. Nisikilize Ivan, mimi hapo sina la kusema, ila haupaswi kuweza kurudishwa nyuma kwa sababu ya kile alichokifanya Esther. Wewe endelea kuwa busy na mambo yako. Yalikuwa ni maneno ya Musa. Sasa msikilizaji, tuachane na Ivan na Musa, turudi kwa Jacqueline. Jacqueline bana alionekana kuingia ndani baada ya kutoka kazini, na tukumbuke Jacqueline anafanya kazi ya baa kuhudumia wateja. Jacqueline alichukua maji na kisha alielekea bafuni ambapo alioga na kisha karudi ndani. Alisogea kilipokuwa kitanda chake na kisha akatoa kibubu ambacho alikuwa anakitumia kuweka pesa kidogo kidogo. Pesa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kodi ambayo mpaka wakati huo alikuwa anadaiwa. Alifungua kibubu hicho na kuanza kuhesabu kiasi cha pesa ambacho alikuwa amekusanya mpaka kwa wakati huo. Jacqueline alijikuta na tabasamu, na hii ni baada ya kutambua kiasi alichokuwa amekwisha kukikusanya mpaka wakati huo. Nilikuwa na mashaka sana kama pesa itakuwa inatosha kwa ajili ya kumlipa mama mwenye nyumba. Asante Mungu kwa hili. Jacqueline aliongea, uso wake ukionekana kuwa na nuru. Jambo hilo lilimfanya ajitupe kitandani, na hii ni kutokana na furaha hiyo. Baada ya muda mfupi Jacqueline alipitiwa na usingizi. Siku nyingine iliwadia, hivyo Jacqueline aliamka na kuanza kufanya usafi kwa sababu siku hiyo ilikuwa ni zamu yake. Akiwa anaendelea kufanya usafi, mama mwenye nyumba aliweza kufika. Mama, shikamoo. Jacqueline alisalimia, na hii ni baada ya kumwona mama mwenye nyumba.
Mimi nilijua sitakukuta. Maana mkishajua tu kodi inakuja, mnakuwa mnaondoka ondoka mapema ili nisiwakute. Haya, mimi nimefuata cha kwangu kama nilivyokuambia. Mama, mbona mapema sana? Jacqueline aliongea huku akielekea kilipokuwa chumba chake. We bwana, hebu mimi nipatie kilicho changu bwana. Hayo mengine sio muda wake. Baada ya muda mfupi Jacqueline alitoka na kiasi cha pesa alichotakiwa kulipa na kisha alimkabidhi mama mwenye nyumba. Kumbe ulishapata. Unajua mimi nilikuwa nimeshapata mpangaji mwingine, kama ungeshindwa kunilipa pesa yangu, yani leo hii ulikuwa unahama hapa. Mama, sawa bana, asubuhi njema. Jacqueline aliongea huku akiendelea na usafi. Msikilizaji, tuachane na Jacqueline, turudi kwa mtaalamu wa kuitwa Victor. Hivi naweza nikapata upendo wa dhati kwa mwanamke ambaye anafanya kazi eneo kama lile la hoteli? Tena anasema ana mwaka mzima akifanya ile kazi pale ya kuhudumia wateja. Hivi kwa nini nimekuwa mapema kiasi hiki kwangu kuweza kufikiria kuhusu Jacqueline? Ndio kwanza nimemwona mara ya pili, wakati nilishasema sipaswi kupenda tena. Hivi ni kweli hakuna mwanamke mwenye upendo wa kweli? Nadhani naweza nikapata mtu atakayeweza kunipenda. Hebu ngoja kwanza nijipe nafasi nyingine ya kuweza kupenda. Huenda naweza nikapata mtu aliye sahihi. Je, inanihitaji siku ngapi kuweza kumpenda mtu? Nadhani sio mbaya kuanza kumpenda mtu hata kama umemwona kwa mara ya kwanza. Lakini sasa vipi kuhusu kazi anayofanya? Inahitaji niwe na wasiwasi juu ya usalama wa moyo wangu nitakapoweza kufanikiwa kuwa naye. Hapana bana. Kazi anayofanya sio kigezo cha kumfanya mtu asiwe na upendo wa dhati. Kwa namna nilivyomwona mara chache, naona kabisa ana kitu cha tofauti. Nakumbuka siku ya kwanza nilivyokuwa mkali mbele yake, namna ambavyo alinijibu kwa upole kuonesha kwamba alikuwa amekiri kosa alilolifanya. Na mara ya pili alizungumza na mimi vizuri tu. Ngoja nifanye jambo. Naam, hayo yalikuwa ni mawazo ya Victor. Muda huo alikuwa yuko kazini akiendelea na majukumu yake ndani ya ofisi yake. Ilionekana dhahiri shahiri kuna kitu kilikuwa kimeanza kujengeka ndani ya moyo wake juu ya Jacqueline licha ya kukutana naye mara mbili tu. Boss, kazi ulionipatia nimemaliza. Nimepitia kwa makini faili ulilonipatia na nimejaza kila kinachotakiwa kujazwa. Mfanyakazi mmoja aliongea baada ya kuingia ilipokuwa ofisi ya Victor. Okay. Nitapitia kuona kile ulichokijaza, baadaye nitakupa majibu kama kila kitu kiko sawa au kuna sehemu inahitaji marekebisho. Sawa boss. Nikuache sasa uendelee na mambo mengine. Mfanyakazi yule aliongea na baada ya hapo alitoka kwa ajili ya kwenda kuendelea na majukumu mengine baada ya kukamilisha kazi aliyokuwa amepatiwa na Victor. Victor aliendelea na majukumu yake kama ilivyokuwa kawaida yake pale anapokuwa kazini. Muda nao ulizidi kusogea kuelekea wasaa wa kutoka kazini. Msikilizaji, kwa upande mwingine walionekana baadhi ya watu wakizungumza, na hawa walikuwa ni wapangaji ambao walikuwa wakiishi nyumba moja na Jacqueline. Anajifanya mkarimu yule, kumbe hakuna lolote. Mimi namchukia, ni vile tu hafahamu kama mimi namchukia, na kama angekuwa nafahamu basi asingethubutu hata kunisalimia. We ukarimu wapi? Ana ukarimu gani mpuzi yule? Kila siku anaenda kukuza mipombe yake huko, anashikwa kila kona ya mwili wake, yani ananiteki chefu chefu, mimi sitamani hata kumuona. Nilijua leo ataondoka, licha ya ajabu eti nimemwona amelipa kodi ya nyumba. Wewe atakosaje kodi ya nyumba wakati baa huko anakoshinda anapata mabwana kila aina wanampatia pesa? Yaani hapa muda sio mrefu mtashangaa na kuona maisha mazuri. Aende zake maisha mazuri ayatolee wapi? Kwa kazi ya kuuza baa? Yeye aendelee tu kusogeza kizazi mbali tu, ili hakuna chochote atakachoweza kuambulia zaidi tu ya magonjwa. Bora kula kidogo kuliko kwenda kufanya kazi kijinga kama anayofanya huyo mwanara.
We, kazi gani hiyo? Kweli kabisa mwenzangu. Ni baadhi ya maneno waliozungumza baadhi ya wapangaji waliokuwa wakiishi nyumba moja na Jacqueline. Kwa muda ambao Jacqueline alikuwa ameishi ndani ya nyumba hiyo, muda mwingi alikuwa yuko busy na mambo yake, hakuwa mwongeaji sana. Alitumia muda mchache sana kuzungumza na majirani zake hao ambao baada ya kuweza kutambua Jacqueline wakati huo alikuwa anafanya kazi kwenye klabu moja hivi mtaa wa pili, waliweza kumuona kama mwanamke asiyekuwa na maadili. Japo kwa upande wa Jacqueline alionekana kutokujali yale waliokuwa wanayozungumza wapangaji wenzake, kwa sababu alichokuwa anakihitaji wakati huo ni kuhakikisha anapata chochote kitu kwa ajili ya kuendeleza maisha yake, maana mpaka wakati huo mambo hayakuwa mazuri kwa upande wake Jacqueline. Wakati maneno hayo yanaendelea, Jacqueline alikuwa akihudumia wateja waliokuwa wamefika kama kawaida. Baada ya muda mfupi, Victor pia alionekana kufika eneo hilo, na lengo lake kubwa Victor lilikuwa ni kumwona Jacqueline, hivyo aliagiza kinywaji kama kawaida yake na alianza kunywa taratibu huku akitazama kila kona ambayo Jacqueline alikuwa anakatiza. Kiukweli hakupendezwa na usumbufu aliokuwa anaupata Jacqueline pale alipokuwa akiwahudumia baadhi ya wateja waliokuwa wanafika eneo hilo, hasa pale wanapokuwa wamelewa. Kiukweli sihitaji kumwona Jacqueline akiendelea na hii kazi. Nifanye nini sasa kuhakikisha haendelei na hii kazi? Victor aliwaza hayo huku akimtazama Jacqueline ambaye alikuwa yuko busy kutimiza majukumu yake. Victor aliendelea kuwaza kipi anaweza kufanya kuhakikisha kwamba Jacqueline anaacha hiyo kazi, kwa sababu hakupenda kuendelea kumuona eneo hilo. Baada ya kutafakari kwa muda, Victor alisimama na kuelekea upande wa pili. Samahani ndugu yangu, kuna jambo dogo nahitaji kuweza kuzungumza nawe mara moja. Victor aliongea baada ya kuweza kupata nafasi ya kumwona mmiliki wa klabu hiyo ambaye alikuwa hapa kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo wafanyakazi wake wanatimiza majukumu yao. Na kusikiliza, unaweza tukaongea. Naomba umfute kazi Jacqueline. Wewe kijana umepatwa na nini mpaka unakuja kunieleza maneno kama hayo? Yule ni mke wangu. Nampatia kila kitu, ila nashangaa kwa nini ameamua kuweza kuja kufanya kazi eneo hili. Kuendelea kubaki hapa ni aibu kwangu, hasa pale watu wangu wa karibu watakapoweza kufahamu ya kwamba yupo eneo hili. Na mimi niko tayari kutoa kiasi cha pesa ambacho unakihitaji ili uweze kumfuta kazi, maana ananikosea sana. Victor aliendelea kusisitiza kwa sababu hakuhitaji kuendelea kumwona Jacqueline eneo hilo. Nipatie hiyo pesa, nitajua nini cha kufanya muda wa kazi ukisha. Maneno hayo yalimfanya Victor furahi moyoni mwake, hivyo alitoa kiasi cha pesa na kukabidhi kwa bosi huyo ambaye aliahidi kumfuta kazi Jacqueline. Baada ya maongezi hayo, Victor alirudi sehemu aliyokuwa amekaa, akaendelea kusubiri kipi kitatokea baada ya kile alichokuwa amekifanya. Muda wa kazi ulipoweza kuisha, Jacqueline alionekana kutoka akiwa ni mnyonge na bila shaka kila alichokihitaji Victor kilikuwa kimefanyika. Mkononi mwake alikuwa ameshika kiasi cha pesa. Kiasi hicho kilikuwa ni fidia kwa muda mchache aliokuwa ameutumia kuwa sehemu ya wahudumu ndani ya klabu hiyo. Victor akatumia nafasi hiyo kumfuata Jacqueline haraka ili aweze kuzungumza naye. Hey, Jacqueline. Jacqueline. Victor aliita huku akimfuata Jacqueline ambaye hakuwa tayari kusimama licha ya kutambua kwamba aliyemuita ni mtu fulani, na hii ni baada ya kugeuka nyuma. Vipi, kwani kuna tatizo? Mbona kama vile una hasira na mimi? Victor, naomba uniache. Siwezi kuzungumza naye chochote, na kama utaendelea kunifuata basi utaendelea kuzungumza peke yako bila hata kujibiwa chochote. Jacqueline alisogea na kisha akaendelea kutembea. Alionekana kutokuwa tayari kabisa kuzungumza chochote kwa muda huo. Na kwa muda huo alichokuwa anakiwaza ni kipi anakwenda kufanya ili kuendelea kupata mkate kila siku baada ya kibarua chake kuweza kuota nyasi. Yaani alikuwa yuko fired. Baada ya maneno hayo, Victor aliamua sasa kurudi nyuma na kuondoka zake kwa sababu hakuhitaji kuendelea kumsumbua Jacqueline. Victor Alijitupa kitandani huku akiendelea kuwaza kuhusu Jacqueline. Licha ya kwamba alikuwa amemuona mara chache, ila kuna kitu kilianza kukua kwenye moyo wake na kumfanya aone kuna sababu ya kufanya kitu kwa ajili ya moyo wake. Hakuonekana kujali kuhusu kazi aliyokuwa anaifanya Jacqueline, licha ya kuambiwa na Jacqueline ya kwamba amefanya ile kazi kwa takribani mwaka mzima. Moyo wake ulizungumza mengi sana kuliko kile kilichoonekana nje. Victor aliendelea kuwaza jambo hilo huku akiendelea kupitia baadhi ya document alizokuwa ametumiwa WhatsApp. Muda uliendelea kusogea na Victor aliendelea kupitia document hizo mpaka pale alipopitiwa na usingizi. Victor akiwa amelala alishtuka kutoka usingizini kutokana na mlio wa simu, hivyo alifungua macho yake taratibu na kuanza kutafuta ilipokuwa simu yake. Shit, na maana siku zima data. Na kwa nini ananitafuta asubuhi yote hii? Victor alilalamika baada ya kutambua kwamba amepigiwa na mtu aliyekuwa nje ya nchi kupitia WhatsApp. Hakuhitaji kuipokea simu hiyo, hivyo aliacha mpaka pale ilipokata, na baada ya simu kukata alichukua na kuiweka pembeni na kisha akalala kwa mara nyingine tena. Haikujulikana kwa nini Victor alipuuza kupokea simu hiyo, na pia aliyepiga mpaka wakati huo alikuwa hajafahamika. Baada ya nusu saa Victor aliamka kama ilivyokuwa kawaida kwa Victor, na kila alipoamka alianza kufanya mazoezi pia. Siku hiyo alielekea eneo ambalo huwa anafanyia mazoezi na kuanza kufanya kile ambacho alikuwa anafanya kila siku. Baada ya kumaliza kufanya mazoezi aliingia bafuni kwa ajili ya kuoga. Na baada ya muda Victor alitoka bafuni akiwa amejifunga taulo. Alielekea ilipokuwa kabati la nguo zake na kisha akatoa nguo alizokuwa anahitaji kuvaa hiyo siku. Idris, nitakuja hapo mara moja kukuona maana kitambo sana tujaonana. Victor aliongea pale alipompigia simu Idris ambaye ni rafiki yake wa karibu sana, japo walikuwa na muda kiasi bila ya kuonana kutokana na ubizi waliokuwa nao, kwa sababu kila mmoja alikuwa busy kuhakikisha mambo yake yanakwenda sawa. Bro, kama unaijua ratiba yangu vile yani. Leo sina mpango wa kutoka kabisa, niko tu nyumbani. Ukija itakuwa poa sana. Lucas alijibu hivyo. Unajua ratiba zetu ni kama zinafanana na ndio maana sijakosea, kwa hiyo mida fulani nitakuwa hapo Idris. Victor alijibu hivyo. Muda ambao Victor alipanga kuweza kutoka ulipoweza kufika, alikuwa yuko tayari kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo aliondoka kwa ajili ya kwenda kuonana na Idris ambaye alikuwa hajakutana naye kwa muda mrefu kidogo. Victor akiwa anaendelea kutembea bila kutarajia, alishtuka baada ya kugongana na Jacqueline, kwa sababu muda huo macho yake yalikuwa yuko busy kwenye simu yake. Kitendo hicho kilisababisha mfuko aliokuwa ameubeba Jacqueline uanguke chini. Hivyo kila kitu kilichokuwa ndani ya mfuko huo kilielekea upande wake. Hivyo wawili hao walibaki wanatazamana tu. Ni wewe tena? Samahani. Victor aliongea na kisha alinama chini na kuanza kukusanya nyanya na karoti kadhaa ambazo Jacqueline alikuwa amenunua, huku pembeni ukionekana mfuko mdogo ambao ulikuwa na dagaa. Vitu vyote hivyo Victor aliviweka kwenye mfuko na kumpatia Jacqueline ambaye alikuwa amesimama tu akimtazama Victor. Samahani kwa kilichotokea. Sikuwa makini wakati wa kutembea. Victor aliongea hayo huku akimkabidhi mfuko Jacqueline ambaye aliachia tu tabasamu. Sio kosa lako bana. Mimi pia ni kama nilihisi niko peke yangu njia yote. Sasa baadaye nitakuja basi nitapata kula hata kama sijashiriki kununua chochote. Unakumbuka ninapoishi? Sina uhakika. Ila nikiamua kuja naweza fika. Kama unaweza kufika karibu, nitakuwekea chakula chako. Jacqueline aliongea na kisha kaondoka. Victor alibaki akimsindikiza kwa macho mpaka pale Jacqueline alipoishia zake na ndipo Victor alipoweza kuondoka. Sasa kuna mwizi amekuja na kuiba moyo wangu. Sio bure. Naam, yalikuwa ni maneno ya Victor akiongea na rafiki yake Idris baada ya kukutana. Victor, Usiniambie kwamba unamaanisha kwamba kuna mtoto wa kike umeanza kumpenda. Idris aliongea akiwa amemkazia macho Victor kwa sababu hakutarajia kusikia jambo kama hilo. Victor kwanza alicheka. Hiyo taarifa hiyo unaweza kuona kama sio kweli, lakini ndio hivyo ndugu yangu. Yaani mpaka sasa kipande kidogo cha moyo wangu tayari kimeshaibiwa. Kaka, ina maana tayari umesahau kile kilichokutokea. Yaani vipi umesahau maneno uliyoyasema kwa kinywa chako mwenyewe? Idris aliuliza huku akiweka kiti sawa kumsikiliza rafiki yake Victor kwa umakini. Unajua Idris, ni muda sana toka pale nilipoweza kusema kwamba sipaswi kumwamini mwanamke mwingine kutokana na yale yaliyoweza kunikuta. Ila kwa sasa naona kabisa nimeanza kupenda kwa mara nyingine tena. Victor, kupenda sio vibaya. Maana na mimi niliamini kuna siku utapenda tena. Vipi, ulishamfahamu vizuri mtu ulioanza kumpenda? Sasa katika kitu ambacho huwezi kukiamini, nimemwona mara chache sana huyu binti. Alikuwa anafanya kazi kwenye klabu fulani hivi mtaa wa pili toka sehemu ambayo anaishi. Ni jana tu ameacha hiyo kazi. Aliniambia kwamba amefanya kazi hiyo kwa mwaka mzima. Hivi Victor, uko serious? Unathubutu kumpenda msichana anayefanya kazi klabu? Victor, mbona unaweka maisha yako rehani ndugu yangu? Hivi unaupenda kweli moyo wako au ndo hivyo lolote litakalokukuta ni sawa? Idris aliuliza huku akimtazama rafiki yake kwa umakini mno. Hakutarajia ya kwamba Victor anaweza kampenda mwanadada ambaye anafanya kazi klabu. Hebu nisikilize vizuri Idris. Kufanya kazi klabu sio sababu ya kukosa upendo wa dhati. Kaka, hicho mimi ndicho ambacho nakiamini na ndio maana sijafikiria sana upande huo. Kaka, una moyo. Unajua hayo ni makosa makubwa sana unataka kuyarudia Victor. Hapa mjini mbona kuna wasichana wengi tu ambao hawafanyi kazi za namna hiyo? Na kama hujaona basi twende kijijini, utapata mwanamke mzuri na wa thamani kwa ajili yako kuliko kuchukua. Victor, unafanya maamuzi hatari. Kuwa na mwanamke wa klabu, usitegemee kupata upendo wa dhati kutoka kwake. Nisikilize Idris. Wakati mwingine unaweza ukapata upendo wa kweli sehemu ambayo hukuitarajia, na unaweza ukakosa upendo sehemu ambayo wewe unaamini ndio sehemu sahihi ya kupata upendo wa kweli. Wangapi wanakwenda kutafuta wenza makanisani, misikitini, lakini mwisho wa siku wanasalitiwa vile vile. Wangapi wanakutana tu barabarani, wapi na wapi, sehemu za starehe. Kwa hiyo huwezi kumhukumu mtu eti tu kisa umemkuta sehemu fulani. Hapana. Nisikilize nikwambie. Acha mimi nichukue maamuzi magumu. Mimi naamini kabisa huyu atakuwa ni mwanamke wa thamani kwangu, ambaye macho ya wengine hawajafanikiwa kuweza kumuona, lakini mimi nimeweza kumuona. Sawa Victor, kwa sababu ni maamuzi yako siwezi kukupinga. Wewe ndo unaijua ukae upande gani, upande gani usikae. Unaweza ukafanya hiko ambacho unakihitaji. Ila Victor, mimi kwa upande wangu kama rafiki yako sikushauri kabisa kuingia kwenye hayo mahusiano. Na pia mimi nakushauri hivi kwa lengo zuri tu la kuhakikisha rafiki yangu uko salama. Idris aliongea. Licha maneno hayo kutoka kwa Idris, bado ilikuwa ni ngumu mno kwa Victor kupokea kile alichokuwa anaelezwa. Msikilizaji, tuhame twende upande wa pili ambapo tunamwona Ivan Alikuwa akiongea na mama yake. Mama, naona uko busy na mjukuu wako. Ivan aliongea baada ya kufika alipokuwa akiishi mama yake na kisha akamkuta akicheza na Angel. Napambana naye kidogo, naona mabadiliko. Ila zile siku za kwanza ilikuwa ni shughuli nzito. Kila wakati alikuwa analia. Nashukuru sana mama kwa msaada wako. Bila wewe sijui maisha yangu yangekuwaje mpaka wakati huu. Ni kawaida mwanangu. Wakati mwingine mambo huwa yanaenda tofauti na matarajio yetu. Hivyo haipaswi kuwa sababu ya kuanguka kwetu, bali inatakiwa tusimame na kuendelea na maisha tukiamini siku nzuri zitakuja mwanangu. Mama Ivan aliongea na baada ya hapo alisimama kuelekea ndani na kisha alitoka na vipande kadhaa vya mihogo vilivyokuwa vimechemshwa pamoja na kikombe cha maji na kisha karudi alipokuwa amekaa Ivan na kisha kampatia Ivan. Ivan alipokea na kisha alianza kula taratibu huku mazungumzo yeye na mama yake yakawa yanaendelea. Msikilizaji, kwa upande wa pili tunapata kumwona Charles alikuwa anauliza huku akiziweka nywele za Esther sawa. Baby, naamini unatamani siku moja umiliki gari lako wewe mwenyewe. Uzunguke zunguke kila upande wa mji ufurahie. Aha, uko sahihi baby, na muda si mrefu na kwenda kukununulia gari mpya. Charles aliongea hayo na kumfanya bidada Esther kwanza haraka simame na kumtazama. Mpenzi wangu vipi, mbona kama vile uniamini nilichokuambia? Ha? Uje sikutarajia kama utanipa ahadi kubwa namna hiyo. Unajua Esther, nataka nikufanye uwe malkia ndani ya nyumba yangu na umiliki kila kitu ndani ya nyumba yangu. Uwe mwanamke wa thamani kwangu na nijivunie uwepo wako. Charles jamani, unanifanya nijione mwanamke wa pekee ndani ya hii dunia. Sijui hata nikwambie nini maana unanifanya niwe na furaha kila wakati. Esther aliongea kwa furaha huku akimtazama Charles kwa upole. Mambo yalikuwa ni mazuri kwa Esther, kwani kila kitu alichokuwa anakihitaji alikuwa anapatiwa tena kwa wakati. Jambo hilo lilimfanya kama vile aone amechelewa kukutana na Charles ambaye alionyesha mapenzi ya hali ya juu kwake. Naam, msikilizaji, kwa upande mwingine tunapata kumwona mtaalam Victor akimuulizia Jacqueline. Samahani, kuna msichana mmoja anaitwa Jacqueline. Alisema anaishi hapa, sijui kama nimemkuta. Swali hilo Jacqueline alilisikia akiwa yuko ndani mwake, jambo lililomfanya kwanza chungulie dirishani ili kumuona mtu aliyekuwa akiuliza. Macho yake hayakuamini pale alipomwona Victor akiongea na mmoja wa wapangaji kwenye nyumba hiyo. Hivyo mpangaji huyo alimwelekeza Victor kilipokuwa chumba cha Jacqueline. Victor alianza kupiga hatua kuelekea kilipokuwa chumba hiko na kumfanya Jacqueline asimame haraka mno na kuanza kujiweka sawa, kwani hakuwa tayari kwa jambo hilo. Wakati huo mlango wa chumba chake Jacqueline uligongwa, kuashiria tayari Victor alikuwa amefika kilipokuwa chumba chake. Hivyo alisimama na kufungua mlango taratibu. Victor, Jacqueline aliita huku akimtazama Victor kwa mshangao. Kama nilivyokuambia, nina njaa kali sana hapo, kwa nimekuja kula. Victor aliongea na kumfanya Jacqueline achie tabasamu. Mimi nishamaliza kila kitu. Nilijua unanitania. Kwa hiyo unataka nife kwa sababu ya njaa? Basi labda nikupikie sasa hivi. Nashukuru bwana Jacqueline. Niko vizuri. Sasa Jacqueline, nimekuja hapa kwa lengo moja. Naomba baadaye tutoke pamoja kama hautaweza kujali.
Victor, kutoka na mimi? Unataka kwenda wapi na mimi? Ya, kutoka na wewe hapo. Tutoke tupate hata soda kadhaa. Maisha yaendelee. Victor aliongea na kumfanya Jacqueline afikirie jambo lile kwa sekunde kadhaa. Mbona kama sina nafasi hiyo leo? Na leo nimekushtukiza. Ila hatutotumia muda mrefu sana, kwa hiyo ondoa shaka, utarudi kwako mapema tu. Sawa, niko tayari. Jacqueline alikubali ombi la Victor na kumfanya Victor furahi ndani ya moyo wake. Japo usoni hakuonesha furaha hiyo iliyokuwa imemlipuka moyoni mwake baada ya ombi lake kuweza kukubaliwa. Nashukuru kwa kukubali ombi langu. Naamini nitakapokuja nitakuta ukiwa tayari umeshajiandaa. Victor aliuliza. Wakati huo alikuwa anawaza nguo ipi atavaa atakapokuwa akitoka. Ndiyo, nitakuwa tayari, Jacqueline alijibu. Hivyo Victor aliaga na kuondoka zake na kumwacha Jacqueline akiwa amesimama akitafakari jambo hilo, na baada ya hapo aliingia ndani na kuanza kuangalia nguo ipi atavaa, kwa sababu alikuwa na nguo za kawaida huku nyingi zikiwa zimechoka baada ya kuzivaa kwa muda mrefu. Bwana, nitavaa yoyote, sijali chochote. Kama nitakuwa kituko sawa tu, Jacqueline aliongea baada ya kuona hana nguo nzuri zaidi ya nguo moja tu ambayo alikuwa ameiweka tu bila hata kuivaa tangu alipoweza kuinunua. Kwa upande wa Victor tunapata kumwona mama yake. Kuna mabadiliko nayaona sasa hivi kwa Victor. Au wewe huyaoni? Mama Victor aliongea akiwa na mumewe. Wakati huo Victor alikuwa yuko chumbani akijiandaa kutoka. Nilijua naliona hilo jambo peke yangu, kumbe hata wewe pia umeshaanza kuliona. Naona sasa hivi ni kama ameamua kuweka kando kile kilichotokea. Yuko busy na mambo yake. Ndiyo, na kitu kilichokuwa ninakihitaji kukiona kwa mwanangu ni hiki, yeye kuwa busy. Maana alikuwa anatilia huruma baada ya lile jambo. Mimi kinachonifurahisha ni kwamba binadamu tunasahau, ila isingekuwa hivyo sijui dunia ingekuwaje, maana watu tumepitia maumivu makali, ila tumeamua kuyaweka kando na kuendelea na maisha. Jambo hili ni zuri sana. Uko sahihi mume wangu. Mioyo yetu imebeba mambo mengi yaliyotuumiza, ila tumeamua kuishi maisha mengine kama vile hatujai kupatwa na chochote. Mama Victor aliongea. Victor alipita eneo hilo na kuwaaga wazazi wake na kisha kaondoka zake. Huyu mtu mbona leo ana safari nyingi, kwani kipi kinaendelea? Baba Victor aliuliza baada ya Victor kuweza kuondoka. Bado unahitaji kujua kila kitu mwanao anachokwenda kukifanya. Alishakuwa mtu mzima na mambo yake hakuna hata haja ya kuwa na mashaka naye. Asije akaleta vurugu lingine hapa. Maana wa vijana sasa hivi mambo yao wanayejua wao wenyewe. Bwana wewe, hayo ni mashaka yako. Nachokiamini mimi, Victor ni mmoja kati ya vijana wanaojitambua tena sana. Hivyo hawezi kufanya mambo ya ovyo, na ndio maana hata wewe hukusita kumwacha awe msimamizi wa kampuni yako. Msikilizaji, kwa upande wa Victor mwenyewe sasa aliweza kukutana na Jacqueline. Vipi eneo hilo umelipenda? Victor aliuliza huku akikaa kwenye kiti. Hiyo ni baada ya Jacqueline yeye kuweza kukaa. Yeah. Ni sehemu nzuri, Jacqueline aliongea huku akitazama huku na kule, kutazama mandhari ya eneo hilo yaliyokuwa yanavutia, na kulikuwa kuna watu wachache, kila mmoja akionekana kuwa busy na mambo yake. Baada ya dakika chache mhudumu alifika alipokuwa Victor na Jacqueline ili kujua ni kipi wangependa kuweza kupatiwa wakiwa eneo hilo. Samahani, hii ndio idadi ya vitu tulivyo navyo hapa kwa siku ya leo.
Mhudumu yule aliongea huku akiwapatia menyu iliyokuwa na huduma ya vinywaji na vyakula walivyokuwa navyo siku hiyo. Victor alianza kwa kuchagua kile alichokuwa nakihitaji. Hivyo Jacqueline alifuata kwa kuchagua kile alichokiagiza Victor. Hivyo mhudumu yule aliweza kuondoka na kuahidi kurudi hapo muda mfupi. Naona namna ulivyopendeza, hongera kwa hilo. Victor, unaongea na mimi au mbona kama nakwambia wewe hapo? Au kuna mtu mwingine karibu yetu hapa? Asante, japo natambua kisa mimi sijape. Kabla Jacqueline hajaweza kuongea, wakati huo mhudumu mwingine alifika akiwa amebeba chakula alichokiagiza. Hivyo alifika walipokuwa Jacqueline na Victor na kuweka pale kwenye meza, akawaambia karibuni. Mhudumu yule aliongea hivyo na kisha kaondoka na kuwaacha wawili hao wakiendelea kuzungumza na kula taratibu. Naam, msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona Charles na Esther. Lakini Charles muda huu alikuwa amepokea simu, na kwenye simu ilisikika sauti nzito ikimwambia, bwana wewe sikiliza, ni muda sasa hujanipa majibu Charles. Kipi kinachoendelea? Au umesahau kipi unapaswa kuweza kufanya? Ilisikika sauti hiyo nzito kwenye simu baada ya Charles kupokea simu, na muda huo alikuwa yuko nje, Esther alikuwa yuko ndani akiendelea kutazama tamthilia. Charles akawa anasema, bosi, siwezi kusahau. Bosi, siwezi kusahau majukumu ulionipatia na kila kitu kinakwenda sawa, na muda sio mrefu nitakuwa nimekamilisha kila kitu. Charles aliongea huku akitazama kwa makini ulipokuwa mlango kuhakikisha usalama upo. Sikiliza bwana Charles, jitahidi sana ukamilishe jambo hilo haraka. Kuna kazi nyingine nahitaji kukupatia. Sawa boss, nipe muda kidogo tu, kila kitu kitakuwa sawa. Si unajua tena sijawahi kukuangusha kwenye hii kazi unayonipatia. Charles aliongea, na baada ya maneno hayo simu ilikatwa. Hivyo Charles alirudi ndani na kwenda alipokuwa Esther. Esther, hivi unajua kama wewe ni mwanamke wa kipekee sana? Niliyotokea kukupenda kuliko mwanamke yeyote. Charles aliongea huku akimtazama kwa ukaribu Esther. Esther ambaye baada ya kuambiwa maneno hayo alikaa sawa kumsikiliza vizuri Charles. Ndio, wewe ni mwanamke ambaye nimetokea kukupenda na sitamani kukupoteza kwa namna yoyote ile. Mimi niko tayari kuhakikisha nafanya kila kinachowezekana kuhakikisha unakuwa wangu. Charles aliongea akionekana kutokuwa na mzao wa aina yoyote kwenye jambo hilo alilokuwa analizungumza. Jamani Charles, mimi pia nakupenda sana na ndio maana niko hapa muda huu na wewe. Esther aliongea kwa upole, moyoni akiwa na furaha na kujiona ni mwanamke mwenye bahati baada ya kupata nafasi ya kupendwa kiasi hiko. Ya, mimi nakupenda sana Esther. Na kuchelewa ndio jambo ambalo siliwezi. Taarifa hii nimewapatia wazazi wangu na wamefurahi sana kusikia hilo. Hivyo wameomba niweze kwenda na wewe ili wakufahamu na wewe, na wewe pia uweze kuwafahamu. Kwa hiyo hapo ulikuwa unaongea na wazazi wako nje? Ya, wazazi wangu nilikuwa nawaambia kuhusu wewe kwamba mimi nakupenda sana. Hilo halina tatizo Charles, na mimi nitafurahi kuwafahamu wazazi wako. Esther aliongea akionekana kuwa na furaha zaidi baada ya maneno hayo aliyoyasikia kutoka kwa Charles. Esther, kuna jambo moja sikuwahi kukwambia. Maana kuna kitu nilikuwa naangalia kwanza ili kuona kama kweli wewe ni mwanamke sahihi kwangu, ambaye hata wazazi wangu watakapokuona watakuwa na mashaka yoyote. Kwa muda mchache ambao mimi nimekuwa na wewe, nimeona una kila sifa za kuwa sehemu ya familia yetu. Jambo gani hilo Charles hujaniambia? Ni kuhusu wazazi wangu. Unajua wazazi wangu wanaishi Ufaransa. Walihamia huko kitambo baada ya baba kupata kazi huko. Hivyo baada ya kuweka mambo sawa alirudi Tanzania na kutuchukua sote kwa ajili ya kwenda kuishi karibu na yeye. Charles, ina maana muda wote ulishindwa kuniambia kama wazazi wako wapo Ufaransa? Una siri wewe.
Esther, unajua sikuhitaji kufanya makosa kwenye kufanya maamuzi, na ndio maana nimekuambia kwamba nilikuwa natazama kama utakuwa mtu sahihi kabla sijafikia hatua ya kuweza kuwaeleza wazazi wangu chochote kuhusu uwepo wako. Mwanamke ulioteka moyo wangu. Oh, jamani Charles, nakupenda sana. Kwanza nashukuru kwa thamani unaonipatia kila siku. Esther aliongea kwa furaha akiwa amemkumbatia Charles, ambaye Charles alifurahi sana moyoni mwake baada ya ombi lake kuweza kukubaliwa. Usijali mpenzi wangu Esther. Wewe ni kama malkia. Hivyo kila kitu kizuri unapaswa kuweza kufanyiwa. Na mimi nipo tayari kufanya kila kitu kuhakikisha tabasamu lako halipotei usoni mwako kila siku. Charles aliendelea kumchanganya Esther. Ebona, tuame huko kwa hawa matapeli, turudi kwa Victor akiwa na Jacqueline. Victor alisema, Jacqueline, umekuwa ni wakati mzuri sana kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Nashukuru kwa nafasi ulioweza kunipatia kuzungumza na wewe. Naam, Victor aliongea wakiwa mbali kidogo na pale alipokuwa akiishi Jacqueline. Mimi pia nimefurahi kuzungumza na wewe. Nashukuru kwa nafasi hii. Tunaonana tena kwa wakati mwingine. Jacqueline aliongea na baada ya hapo alishuka kwenye gari. Mkononi mwake alikuwa amebeba mfuko ambao ulikuwa na vitu kadhaa ambavyo alikuwa amenunuliwa na Victor. Baada ya Jacqueline kuondoka, Victor aliondoka pia, akionekana kufurahi kupata nafasi ya kuzungumza na Jacqueline. Hey bro, ebana, nimekuona sehemu. Naamini Victor hukuniona. Idris aliongea baada ya Victor kupokea simu. Muda huo alikuwa ameshafika nyumbani Victor. Wapi tena uko umeniona Idris? Ah, kaka, nilikuwa mazingira mliokuwa. Vipi msichana uliokuwa naye? Ndio yule uliokuwa unamzungumzia? Du, bora kama kweli uliniona mzee, ukokosea, ukoseagi. Mimi nilikuwepo pale. Nilikuwa nikipata moja baridi, moja mbili na shemeji yako. Na sikuhitaji kukusumbua. Si unajua kila mtu alikuwa yuko busy kuweka mambo yake sawa. Aisee, ni kweli Idris. Yule bwana mdada ndiye mwizi nilikuwa namzungumzia ambaye ameiba kipande cha moyo wangu. Amenikaa kichwani kusema kweli, huwezi kuamini Idris. Victor, angalia tu asije akaiba kila kitu mzee. Unajua hawa viumbe sio wa kuamini kivo. Hapana Idris, sidhani kama ni mtu aina hiyo. Ila acha tusubiri, muda utazungumza na kutoa majibu sahihi. Naam, Victor aliongea na kuonekana kuwa na imani kabisa juu ya Jacqueline. Mimi kusema ukweli, nilivyomuona yule dada ni mzuri, yuko vizuri kiasi fulani. Endelea kumpambania, pambania kombe bwana uweze kuwa mshindi. Idris aliongea na baada ya hapo simu ilikatwa. Hivyo Victor aliingia ndani na kuelekea chumbani moja kwa moja ambapo alijitupa kitandani na mawazo yakamjia. Kuna sauti ilikuwa inajirudia sana kwenye akili yake Victor. Victor, natambua kwamba unanipenda sana na unahitaji niwe sehemu ya maisha yako, ila naomba unisamehe sana kwa sababu sipo tayari kuendelea na haya mahusiano kutokana na sababu ambazo siwezi kuziweka wazi wakati huu. Naamini mambo haya yatakuumiza sana Victor, ila usiwe na shaka na utakuwa sawa. Maneno hayo yalijirudia kichwani mwake Victor na kumfanya asimame haraka. Alianza kujipiga kichwani kwa hasira kwa sababu hakutamani kukumbuka jambo hilo ambalo lilikuwa limebeba maumivu makali mno moyoni mwake. Hivi kichwa changu kina matatizo gani? Mbona kumbukumbu mbaya zinaendelea kujirudia kwenye akili yangu? Ni wakati wa kujenga kumbukumbu nzuri kwenye maisha yangu na sio kukumbuka mambo mabaya. Shit. Victor alikuwa anaongea kwa hasira baada ya kukumbuka jambo hilo ambalo lilikuwa limesababisha apitie maumivu makali, licha ya kuwa mpaka wakati huo hakuhitaji kuliweka wazi, hivyo waliendelea tu kulifahamu watu wake wa karibu. Na baada ya hapo Victor alibadili nguo alizokuwa amevaa na kwenda kujumuika na wazazi wake ili kuzungumza nao kama ilivyokuwa kawaida yake kwa wanafamilia.
Msikilizaji, siku nyingine ilipata kuwadia. Tunapata kumwona Jacqueline alionekana kuwa ni mwenye mawazo, jambo ambalo lilimfanya siku hiyo akose furaha kutokana na yale yaliyokuwa kichwani mwake. Jambo hilo lilimfanya atoke na kutafuta sehemu kwanza tulivu ambapo hapakuwa na watu ili aweze kutulia peke yake, aweze angalau kupunguza mawazo yaliyokuwa yanamsumbua katika kichwa chake. Taratibu machozi yalianza kushuka kwenye uso wa Jacqueline, ambaye hakuhitaji kufuta machozi hayo wala hakuhitaji mtu yoyote atambue kipi kilimfanya awe kwenye hali hiyo. Jacqueline akiwa busy eneo hilo, alishtuka baada ya kusikia kiitwa, hivyo alifuta machozi yaliyokuwa yanamtoka haraka sana na kuangalia kule sauti ilipokuwa imetokea ili kumtambua aliyemwita ni nani. Victor. Jacqueline aliita kwa mshangao baada ya kumwona Victor akipiga hatua kuelekea alipokuwa amekaa. Muda huo Jacqueline alijaribu kurudisha furaha usoni mwake ili Victor asifahamu chochote kilichokuwa kikiendelea kwake. Jacqueline, sikutegemea kukuona eneo hili. Vipi, kila kitu kiko sawa kweli? Yeah, kila kitu kiko sawa. Vipi, unaelekea wapi muda huu? Nadhani nimefika nilipokuwa naelekea. Kumbe naona unakujaga eneo hili. Huwa unakuja kufanya nini? Kuna muda nilikuwa nakuja eneo hili mara kwa mara, ila baada ya mambo kuwa sawa sikuweza kuendelea kuja hapo. Leo nimeona sio vibaya kuja eneo hili na ndo nashangaa na kuona na wewe eneo hili, alijibu Victor. Msikilizaji, kwa upande mwingine kule alikokuwa amepanga Jacqueline, wambea bwana akaanza kuambiana, "Yai we, mambo tayari, mambo yamekuwa moto." Una maana gani? We, Jacqueline tayari mambo yameshawaka moto kwa mwezi amini. Kuna nini tena? Kipi kinaendelea? Mbona unaleta taarifa fupi fupi na unajua namna ambavyo mimi napenda umbea kuliko chakula? Mimi mwenyewe nashangaa anavyotoa taarifa fupi fupi. Sijui lengo lake nini. Hebu mwaga mchele wewe bwana. Jacqueline kafanya nini? We shoga. Nyie vyombo mnapenda umbea kama nini? Bwana, ni jana tu nilikuwa nimekaa hapo tulipo peke yangu, nikawa napunga punga upembo. Upembo sijani umbea huu, nikawa napunga zangu upepo. Maana si mnaona jua lilivyokuwa kali, nikawa nimekaa hapo. Mara bwana akaja mkaka kijana hivi mmoja, tena sio kijana tu, kijana wa kueleweka, akanamuulizia Jacqueline. Mpaka mimi nikashangaa. Wewe usiniambie Jacqueline amepata bwana. Maana una kama vile unakuelekea ndo unakotaka kusema. Ha, kapata bwana, taarifa ndo hiyo. Maana kwa hali niliyoiona ni kama vile una mahusiano na huyo kaka, ila we bwana, kwenda zako huko. Hakuna lolote. Hivi mwanaume gani anayejitambua anaweza kuona yule mshenzi? Hapa kuna lolote. Yaani kama nitamfahamu huyo mkaka na nikajua anahitaji kuwa na Jacqueline, nitamfuata na kumwambia yule sio mwanamke wa kuwa naye karibu naye. Ila kweli hata mimi pia nitakusaidia shogangu. Maana yule mwenda wazimu ataanza kutuvimbia hapa kichwa wakati hakuna lolote la maana alilokuwa nalo yeye. Hayo yalikuwa ni maongezi ya wapangaji waliokuwa wakiishi nyumba moja na Jacqueline, na ilionyesha dhahiri kabisa hakuna aliyekuwa tayari kumwona Jacqueline kwenye mahusiano, hasa baada ya viashiria vya Victor kuwa vizuri kiuchumi kuonekana. Hakuna aliyehitaji kuona mambo yakienda vizuri kwa upande wa Jacqueline. Kila mmoja alitamani kumwona Jacqueline akiendelea kuwa chini kama ilivyokuwa wakati huo, kwa sababu wao walikuwa wanapenda kumwona Jacqueline akiwa na maisha duni, maisha ya shida. Msikilizaji, maisha yaliendelea na ukaribu kati ya Victor na Jacqueline uliendelea kuongezeka, jambo ambalo liliwafanya wawili hao kuwa na furaha ya hali ya juu ndani ya mioyo yao kutokana na kile kilichokuwa kinaendelea upande wao. Msikilizaji, mpaka wakati huo Victor alikuwa hajamueleza chochote Jacqueline kuhusu upendo aliokuwa nao juu ya Jacqueline. Kilichokuwa kikiendelea kilifungua furaha na amani ndani ya moyo wa Jacqueline, ambaye hapo awali alionekana kuwa ni mnyonge na mwenye mawazo. Jioni moja wawili hao walikutana kama ilivyokuwa kawaida yao eneo hilo, kila mmoja alikuwa yuko busy na mambo yake. Mziki wa taratibu ulikuwa unaendelea kupigwa eneo hilo na ulikuwa unaendelea kuugusa kila moyo wa mtu aliyekuwa eneo hilo kwa Kwa ajili ya kuweza kupata chakula. Victor alishika mikono ya Jacqueline taratibu na kisha akaisogeza karibu yake. Baada ya hapo alitoa pumzi kwa nguvu na kuanza kuongea. Jacqueline, kama ungekuwa kitabu cha simulizi, basi ungekuwa simulizi tamu ambayo ningependa kuisoma kila wakati bila kuchoka. Kila ukurasa ningeusoma kwa umakini mkubwa mno na kurudia rudia kila wakati bila hata kupoteza shauku ya kurudia tena na tena. Kila ninapokutazama naiona kesho iliyo bora na yenye furaha kati yetu. Hivyo sina budi kukuambia kwamba nakuhitaji wewe kwenye maisha yangu. Jacqueline, nakupenda sana kuliko hata neno lenyewe nakupenda. Naomba uwe pamoja na mimi. Nitakupenda na kuitunza furaha yako kila siku. Nitakupenda kwenye mvua, nitakupenda kwenye jua. Victor, sidhani kama Jacqueline, usiseme hapana tafadhali. Maana maumivu yake sijui nitayalinganisha na kitu gani. Rudia tena, nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Sina chaguo jingine zaidi yako. Victor aliongea kwa msisitizo kuonesha ni namna gani anahitaji kuwa na Jacqueline. Na baada ya maneno hayo kutoka kwa Victor, Victor alimshika mkono Jacqueline na kumwomba waondoke eneo hilo. Hivyo wawili hao waliingia kwenye gari na kuondoka eneo hilo, japo Jacqueline hakufahamu ni wapi wanaelekea. Baada ya dakika takribani 15, Victor aliegesha gari pembeni ya barabara na kuomba washuke. Mbele yao ilionekana daraja, hivyo walitembea mpaka lilipokuwa daraja hilo. Upepo mwanana ulifanya eneo hilo livutie kutokana na maji ya mto huo yaliyokuwa yanatiririka kwa kasi. Jacqueline, unalionaje hili eneo? Victor aliongea wakisogea pembeni ili kuhakikisha wako sehemu salama, kwani magari yalikuwa yanapita eneo hilo japo sio kwa wingi. Nimelipenda. Inaonekana huwa unatembea sana, maana kila eneo tunalofika ni zuri. Sio mtembeaji kivyo, ila baadhi ya maeneo huwa nafika mara kadhaa kujiweka sawa, hasa pale napokuwa na mawazo. So unajua binadamu tunapitia mambo mengi. Victor aliongea na baada ya hapo alimsogelea karibu zaidi, yani alimsogelea Jacqueline na kuanza kumtazama Jacqueline kwa karibu. Jacqueline alinamisha kichwa chake chini na kubaki kimya. Taratibu Victor aliupeleka mkono wake mpaka kilipokuwa kichwa cha Jacqueline na kisha akakirudisha kichwa cha Jacqueline juu. Hivyo wawili hao walianza kutazamana bila kuzungumza chochote. Jacqueline, wewe ni msichana mzuri sana. Kila nikikutazama napata shauku ya kuendelea kukutazama zaidi na zaidi na zaidi. Kiukweli napaswa kuweza kumshukuru Mungu aliyekuumba, maana inaonekana alitumia wakati mwingi sana kuweza kunaendelea mwanamke ambaye atakuja kuweza kutuliza mboni za macho yangu ambazo zinatamani kukuona wewe kila wakati. Hakika umefanikiwa kuziteka fikra zangu. Victor aliongea na kuanza kumbusu Jacqueline taratibu. Baada ya sekunde chache alimwachia Jacqueline haraka. Samahani. Victor aliongea huku akimwachia Jacqueline akiamini kila alichokifanya si sahihi kwa wakati huo. Wakati huo Jacqueline alibaki akitabasamu tu. Usijali. Jacqueline alimwambia hivyo mtaalamu wa kuitwa Victor. Ebana, upande wa pili alionekana Esther pamoja na Charles kwenye moja ya kumbi za starehe wakipata 1 2 3 kama ilivyokuwa kawaida, jambo ambalo lilimfanya Esther awe na furaha wakati wote. Sasa mpenzi, unajua nimejaribu kufuatilia kuhusu pasipoti yako ya kusafiria. Naona mambo yanakwenda vizuri, na kama kila kitu kitakuwa sawa, basi wiki ijayo tunaweza tukaondoka, maana wazazi wangu wana shauku sana kukuona huko Ufaransa.
Kila wakati wanauliza siku ya safari lini, siku ya safari lini, ili wajiandae kwa ajili ya kukupokea. Charles aliongea na kumfanya furahi zaidi, kwani moyoni mwake alikuwa na shauku haswa ya jambo hilo. Kichwani mwake aliwaza namna ambavyo itakuwa ni wakati anapokuwa akiingia kwenye ndege kwa mara ya kwanza na kuelekea barani Ulaya. Hakika Esther alikuwa na furaha ya aina yake ndani ya moyo wake baada ya kupatiwa taarifa hiyo na Charles, ambaye mpaka wakati huo alikuwa amekwisha muonesha Esther upendo wa hali ya juu, licha ya kwamba mahusiano yao hayakuwa na muda mrefu. Wow. Yaani mpenzi, umenifanya nijione mwanamke wa thamani sana. Kwanza nashukuru sana kwa thamani unaonipatia. Sitakuangusha kwenye jambo lolote. Mimi kwenda Ufaransa jamani. Wow. Esther aliongea baada ya hapo, kisha akasogea alipokuwa Charles na kumbusu shavuni. Ah, usijali mpenzi. Unajua wewe ni mpenzi wangu, eh? Wewe ni mwanamke wa thamani, hivyo inatakiwa upatiwe kila kilicho cha thamani. Na ndio maana niko hapa kuhakikisha tabasamu lako halipotee usoni mwako. Charles aliongea na kuendelea kummaliza Esther. Maongezi kati yao yaliendelea huku akiendelea kunywa taratibu kabisa. Haya, msikilizaji, turudi sasa kwa Jacqueline. Jacqueline bana alionekana akiwa kitandani huku kumbukumbu ya kile kilichotokea muda mchache pale alipokuwa na Victor zikiendelea kuzunguka kichwani mwake, jambo lililosababisha tabasamu mwanana lisikatike usoni mwake, maana zilikuwa ni kumbukumbu nzuri sana ndani yake. Wakati Jacqueline anawaza hayo, upande wa Victor mambo yalikuwa hivyo hivyo pia, kwani Victor alikuwa akikumbuka kile kilichotokea alipokuwa na Jacqueline. Victor alikuwa anaendelea kuwaza kilichokuwa kikiendelea kati yake na Jacqueline. Baada ya siku kadhaa, wawili hao walifanikiwa kukutana. Ilikuwa ni furaha kubwa mno kwa Victor ambaye alikuwa na shauku kubwa mno ya kumwona Jacqueline. Jacqueline, niambie kipi kinakusumbua? Maana naona umekuwa mnyonge ghafla wakati ulikuwa na furaha muda mchache tu uliopita. Victor aliuliza huku akimtazama kwa umakini mno Jacqueline, ambaye muda huo alionekana kupoteza furaha aliyokuwa nayo tofauti na ilivyokuwa kawaida yake. Victor, natambua kwamba unanipenda sana, ila kuna jambo ambalo hulifahamu kuhusu mimi, na sidhani kama utalifahamu utaweza kunipenda kama unavyonipenda hivi sasa. Nisikilize Jacqueline, hakuna cha kuweza kubadilisha upendo wangu kwako mpenzi wangu. Hebu nieleze ni jambo gani hilo linakunyima furaha? Victor, naomba uniahidi kama utaendelea kunipenda endapo nikikueleza hili jambo. Jacqueline aliuliza kwa mara nyingine. Victor pia alijibu jibu lile lile kama alivyojibu hapo awali. Ukimya ulitawala baina ya wawili hawa. Machozi yaliendelea kumtoka Jacqueline ambaye muda huo alikuwa ni mnyonge. Baada ya ukimya wa sekunde kadhaa, Jacqueline alianza kuelezea kile kilichomfanya apoteze furaha kwa wakati huo. Naam, msikilizaji, najua unatamani kujua ni nini hasa bidada huyu ambacho anakwenda kumwambia mtaalamu wa kuitwa Victor, lakini bidada mwenyewe alishajishtukia huenda asipendwe tena na mwanaume huyo. Sasa itakuwaje? Ni nini hicho? Mimi naye hatujui. Ebwana, usikose katika sehemu ya pili, Mzigo Mtamu kutoka kwa Steven Zakaria. Mimi naitwa Ankojay na hii ni Ankojay Simulizi. Asante na kwa heri.